Harashushe
Kuna joto,
ariko byo kwihanganirwa.
lakini tunaweza tukavumilia.
Dushimiye kuba aha hantu hamwe namwe.
Tunashukuru kuwa mahali hapa pamoja nanyi.
Imana yabikoze ihabwa icyubahiro.
Mungu aliyefanya apewe sifa.
Bakristo mwese muri rusange,
Kristo wote kwa ujumla,
tutarobanuye,
bila hata kuchagua,
muri abatoni mu mitima yacu.
ninyi ni wapendwa katika mioyo yetu.
Amahoro y'Imana atwarire mu mitima yanyu.
Amani ya Bwana itawale ndani yenu.
Bashumba muri aha,
Wachungaji mlioko hapa,
bungeri b'itorero ry'Imana,
wachungaji wa kanisa la Mungu,
niteka ntavugika mu mutima
hili ni jambo hatuwezi kuelezea moyoni mwetu,
kubana namwe mu materaniro y'abizera.
kuwa pamoja nanyi katika ibada ya watakatifu.
Umwami Imana abaha umugisha.
Mungu Baba awabariki
Mwese uko mungana aha,
nyote vile mlivyo hapa,
tubafite neza mu mutima.
muko ndani ya mioyo yetu kabisa.
Umwami Imana abaha umugisha.
Mungu Baba awabariki.
Guhura n'abavuye Kitengela ni umugisha ukomeye cyane.
Kupatana na waliotoka Kitengela ni baraka kubwa sana.
Imana ibagirire neza.
Mungu awabariki.
Hari abantu twaza tujya kuvuga mu mazina
Kuna watu tungelisema hata kwa majina,
bamaze kumasha,
tumeshaamua,
ariko nyuma tuza kubirekeraho
lakini tukakuja kuachia hapo.
kugira ngo ahari wenda uwo tutari buvuga atagira ngo none ntahambaye muri twe.
Ndiposa yule ambaye hatutamsema asisikie kuwa yeye hana nafasi ndani yetu.
Abayumbe mwadutumiye,
Waombezi mliotualika, Mungu awabariki.
Imana ibahereze umugisha. Turabashimiye.
Tunawashukuru.
Ndayizeye ni umuntu ujya witonda.
Ndaize ni mtu mtulivu.
Uriya mu buzima ndi umunyamafuti n'inka yazaruta uburyo bwinshi.
Mimi kwa maisha ni mtu wa makosa zaidi.
Ni ukuvuga ngo umuntu ujya kumara ni umuntu witonda.
Mtu ambaye anamaliza ni mtu mtulivu.
Iyo mbonye umuntu witonze kabisa,
Nikiona mtu mtulivu kabisa,
sinzi biba byarangiye.
sijui ni kama imeshaisha.
Muvandimwe aza yitonda, nkaguma gusaragurika iruhande rwe nkagira ngo arangaye.
Ndugu ni mvumilivu, ni mtulivu, naendelea nadhani ataweza hata kuniona na ukosefu.
Uza wihangana.
Uvumilie.
Reka rero gira dusome ijambo
Cha tulisome neno,
tuganiraho.
neno tutakalolizungumzia.
Turasoma Yuda
Tasoma waraka wa Yuda
igice cya mbere, duhere ku murongo wa mbere.
sura ni ya kwanza mstari wa kwanza.
Yuda
Yuda
igice cya mbere
sura ya kwanza
umurongo wa mbere.
mstari wa kwanza.
Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo, ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa, kuko muri mu Mana Data wa twese, mukarindirwa Yesu Kristo. Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo, ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa, kuko muri mu Mana Data wa twese, mukarindirwa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mwami, utugirire za mbabazi ku buntu bwawe, twuzuze umwuka wera. Kizamura kurwanya aya maso ntiyakibona, aya maso aho yahera arangiza ngo abone icyo kwizamura ku ruhande, kandi aya maboko ntaco yakora ngo atabare urwo rugamba, keretse wowe Mana iri mu ijuru. Uhindura ubusa imigabo n'imigambi ya Satani, ibirwanya ijambo bitsindwe, uduhere ijambo ubuntu n'imbaraga z'umwuka w'Imana zibane natwe.
Mu izina rya Yesu, amen. Kumenya Yesu
Kumjua Yesu
bitandukanye no guhishurirwa Yesu.
ni tofauti na kumfunuliwa Yesu.
Kumumenya
Kumjua Yesu
ni byiza,
ni vizuri,
ariko ni bitoya
lakini hayo ni madogo
kuguhishurirwa Yesu.
kwa kumfunuliwa Yesu.
Hari igihe ushobora kugendana n'umuntu imyaka 2
Kuna wakati unaweza ukatembea na mtu kwa miaka 2
umubona
ukimuona,
utaramumenya neza,
lakini hujamfahamu vizuri.
ukagendana n'umuntu
Natembea na mtu
ukamubona,
unamuona,
kegerana mugasabana, kagusura ukamusura,
mnakaribiana, mna uhusiano, unamtembelea anakutembelea,
ariko utaramumenya.
lakini hujamjua vizuri.
Niko ubuzima bwo mu buryo bwa Gikristo bumera.
Hivyo ndivyo maisha ya kiroho inakuwa.
Bantu bumva Yesu,
Watu wanamsikia Yesu,
bantu babona Yesu,
watu wanamuona Yesu,
ariko bamwe ntibarahishurirwa Yesu,
lakini mmojawapo hawajaweza kumfunuliwa Yesu.
ntibarahishurirwa Yesu.
Hajamfunuliwa Yesu.
Umunsi uzahishurirwa Yesu,
Siku utakapofunuliwa Yesu,
umunsi uzahishurirwa Yesu,
siku utakapofunuliwa Yesu,
uzoba
utakuwa
uri mu isakanya agace gatoya cyane, agace gato cyane, igice kinini cyawe
ukiwa duniani kwa muda kidogo, sehemu ndogo tu, lakini sehemu kubwa yako
kizoba kiri mu bwami bw'Imana.
itakuwa ipo kwenye ufalme wa Mungu.
Hari uwaririmbye aravuga
Kunaye ameimba na kusema,
ngo turi kumwe nawe ngo mba ndi mu ijuru pe, ngo nkishima
tukiwa pamoja naye niko mbinguni kabisa na ninafurahi.
iyo ndi kumwe na Yesu.
Nikiwa pamoja na Yesu.
Mu yandi magambo, ijuru ntabwo riba hejuru,
Kwa maneno mengine, mbinguni haliko huko juu.
ijuru ribaho Yesu ari.
Mbinguni linakaa mahali Yesu yupo.
Ijuru ntabwo riba hejuru y'indege,
Mbinguni haikai juu ya ndege.
ijuru ribaho Imana iba.
Mbinguni inakaa juu pahali Mungu alipo.
Bibiliya iravuga
Biblia inasema,
ngo ntimuzi ko muri urusengero
hamjui ninyi ni hekalu.
Imana Umwana Umwuka Wera bikaba muri mwe.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanakaa ndani yenu.
None ijuru uko riri hehe?
Kwa hivyo mbingu iko wapi?
Ijuru riri, ijuru riri.
Mbingu iko wapi? Mbingu iko wapi?
Ese iyo dusenga
Je, tukiomba
iba hejuru?
ako huko juu?
Yego, iba hejuru.
Mungu ako juu.
Iba muri twe?
Je, anakaa ndani yetu?
Yego, iba muri twe.
Mungu anakaa ndani yetu.
Iri
Ako wapi?
hehe Imana?
Mungu ako wapi?
Bibiliya iravuga muri Yohana
Biblia inasema katika Yohana,
ngo nta waza ku mwana,
hakuna yule anaweza kuja kwa mwana.
ntawoza ku mwana wayo,
Hakuna yule anaweza kuja kwa mwanawe.
keretse uwo se areheje.
Ingelikuwa yule ambaye babake ameweza kumuita.
Se ni uturehereza kwegera umwana we.
Baba ndiye anatuitia kumkaribia mwanawe.
Bibiliya iravuga
Biblia inasema,
ngo kuko ntawamenya umwana wayo,
kwa maana hakuna yule anaweza kumjua mwanawe.
ntawomenya umwana w'Imana
Hakuna yule anaweza kumfahamu mwana wa Mungu.
kiretse uwo se ashatse kumumenyesha.
Angalau yule baba ametaka Ndiposa amjulishe.
Mu magana menshi y'abanyabyaha
Kwa wengi wenye dhambi
yarantoranije.
ameweza kunichagua.
Niki yakoze ubwo yantoranya?
Ni nini amefanya wakati amenichagua?
Yarakuzanye akumenyesha umwana we.
Ameweza kukuleta na akaweza kukujulisha mwanawe.
Nyuma y'ubwo rero, ubu nibwo bugingo buhoraho.
Baada ya hayo, hayo ndiyo maisha ya milele.
Ubwo nibwo bugingo.
Huo ndio uzima wa milele.
Ni ukumenya uwo mwana.
Ni kumjua huo mwana.
Ni ukumenya uwo mwana.
Ni kujua huo mwana.
Kandi kumumenya
Na kumjua
si ukumurangiza.
si kumangalia.
Kumumenya
Kumjua
si ukumwumva.
si kumsikia.
Si aya matwi amwumva.
Si haya masikio anayomsikia.
Ni ikindi kitaraha.
Ni kitu kingine ambacho hakiko hapa.
Hari indirimbo y'abazungu nkunda cyane.
Kuna nyimbo ya wazungu ambayo naipenda.
Kandi bayiririmba mu Cyongereza kandi ntakizi.
Na wanaimba kwa Kiingereza na mimi sijui.
Cyakora mvuze ngo sinkizi mba nakabije.
Lakini nilikisema sijui,
Ariko amagambo nka atatarimwo abiri y'amakosa yose sinoyabura naje.
lakini maneno mawili matatu ya makosa siwezi kukosa pia.
Bajya baririmba bakavuga ngo ubuzima bwanje
Wanaimba wanasema maisha yangu yameweza kubadilika kwingine.
ngo bwahindutse ukundi. Ngo ubwo Yesu ngo yinjiraga muri je.
Wakati Yesu ameweza kuingia ndani yangu.
Bakavuga ngo Yesu yangereyemo.
Na wanasema Yesu ameweza kufika ndani yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Tuzi abantu bose ku isi.
So, unaona watu wote ulimwenguni.
Abantu bose ni beza uko bakabaye.
Watu wote ni wazuri vile walivyo.
Umuntu wese ubaho, wese ubaho ni mwiza uko yakabaye.
Kila mtu ambaye anaishi ni mwema vile alivyo.
Duheze si icyubahiro ba?
Tumpe Bwana utukufu.
Tuzamure ibiganza.
Nyosha mikono.
Haleluya!
Haleluya!
Umuntu wese ubaho
Mtu yoyote ambaye anaishi, mtu ni mwema.
ni mwiza wese. Wese, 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 wese.
Yote ni mwema mtu.
Umuntu wese, izina muntu wese ni mwiza wese.
Mtu yoyote, mtu yoyote, binadamu yoyote ni mwema mpaka Yesu atoke ndani yake.
Kugeza Yesu amuvuyemo. Bikaba birarangiye, bikaba birarangiye.
Imekwisha.
Bikaba birarangiye.
Na imekwisha.
Mu yandi magambo, sindi mwiza, turi mwiza, ni Yesu mwiza muri wowe.
Kwa maneno mengine, mimi si mwema, wewe si mwema, ni Yesu mwema ndani yako.
Mu yandi magambo, tubishoboye, ni Yesu ubishoboye muri wowe.
Kwa maneno mengine, wewe hujiwezi, ni Yesu ambaye anaweza ndani yako.
Dushobozwa byose
Tunawezeshwa yote na Kristo.
na Kristo. Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Yesu yabwiye abigishwa,
Yesu amewaambia wanafunzi,
abwira rubanda rw'Abisirayeli,
akawaambia wale wote ambao walikuwa Waisraeli,
yari yarayagaburiye ibihumbi
alikuwa amewalisha watu maelfu, wanasema 5,000, lakini kwa mafunzo ya Biblia
baza bandika 5, ariko mu nyigisho za Bibiliya baza bavuga ngo yagaburiye ibihumbi hagati ya 27 25, ushizemwo abana no munsi ya 30, ugashiramwo abamama n'abashiki bacu, ngo bari ibihumbi mirongo mirongo.
wanasema amelisha 28,000, 25,000 na watoto, na chini ya 30 unaweka wamama na dada zetu, walikuwa maelfu na maelfu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Yesu arabagaburira nko kuwa kane n'urugero, ngo habe kuwa gatanu,
Yesu akawalisha kama Alhamisi. Ilipokuwa Ijumaa, dunia ikakuja yote, wakaja wakiwa wengi.
isi irakunduka, isi irabomoka. Duheze si icyubahiro ba?
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya!
Haleluya!
Noneho haza ibihumbi,
Kukaja maelfu na maelfu, wale wenye kwa magari wanasukumwa,
abari mu tugare barasunika, abatejeje n'abejeje basiga bafunze, bama bakorana ngo baje kurya, baravuga bati ngo baraza.
wale ambao wameweza kuzalisha na wale hawajazalisha wakaja wote, wakaja wakasema twende kukula.
Bwana asifiwe.
Wakakuja wakamwambia, mwalimu, umekuja hapa nini?
Baramubwira ngo mwigisha waje hano ryari? Mwigisha waje hano ryari?
Umekuja hapa lini mwalimu?
Hey!
Hey!
Yesu arababwira ngo ntabwo ari ibitangaza mwabonye bibagenza,
Yesu akawaambia akasema, si maajabu mliyoyaona aliyowaleta, si maajabu yaliyowaleta, ni hiyo ugali, ni huo mkate mliokula.
ntabwo ari ibitangaza bibagenza, ni ya mitsima mwaraye muri. Haleluya!
Haleluya!
Ngo arangize arababwira ngo ibi biryo bibagenza, iyi nda y'abamaze,
Alipomaliza akawaambia, hiki chakula kinachowaleta, haya ambayo yamewaleta,
basogokuru banyu niko bari bateye.
baba zenyu walikuwa hivyo.
Hey!
Haleluya!
Imana yabo yarinda,
Mungu wao alikuwa ni tumbo zao.
banze kubaha Imana bashira inda imbere,
Wamekataa kumtii Mungu akaweka tumbo mbele.
barimbukiye mu butayu.
Waliweza kuangamia huko.
Ariko arababwira ngo urye ibyo kurya muhereza.
Lakini akawaambia, Akawaambia anayekula chakula Haleluya!
Haleluya! Ngo afite ubugingo buhoraho.
Yeye anaye uzima wa milele.
Ngo naje zamuzura ku munsi w'imperuka.
Nami nitaweza kumfufua kwa siku ya hukumu.
Ngo barabwira ngo duhe ibyo byo kurya databuja.
Wakasema tupe chakula.
Duhe, duhe.
Tupe.
Ngo arababwira.
Akawaambia, Haleluya.
Bwana asifiwe. Ngo ibyo byo kurya.
Hicho chakula.
Ese niko bimeze baduheze?
Je, ni hivyo ilivyo?
Uburyo turi ba materialiste twanga Yesu.
Vile tunamchukia Yesu.
Maana yake umunsi w'agatimbo n'imboga
Inamaanisha siku ya ugali na mboga Wameweza kushukuru kabisa.
barashimye kabisa. Ni wewe.
Ni wewe tu.
Ah!
Yeah.
Umunsi w'ibitangaza.
Lakini siku ya maajabu.
Haleluya!
Haleluya!
Ah! Oh, mperutse kuja ahantu mu giterane.
Nimewahi kwenda mahali kwa mkutano.
Umuntu umwe yaza yerekwa.
Mtu mmoja alikuwa anaonyeshwa
Isi yabomotse abantu basaze.
Dunia ikiwa imekuja.
Ngo Imana irambwiye ngo hari ikintu cyari kikuri imbere.
Mungu amesema kuna kitu kilikuwa mbele yako Na kimeweza kupita.
Ngo kiratambutse. Ukuri kw'Imana ukunirabura.
Ukweli hivi nilivyo mweusi.
Sino kunanirwa.
Huko kuonyesha siwezi kushindwa.
Ariko kubera ko ari ibinyabantu Imana izobimbaza.
Lakini kwa maana ni ya watu Mungu atauliza.
Ntacyo novuga.
Siwezi kusema kitu.
Imana.
Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu.
Yesu.
Yesu azatanga ubugingo.
Yesu anatoa uhai.
Nta makuru y'ibiguhagaze imbere.
Hakuna maneno yaliyotusimama mbele.
Nta muntu utagira ikibazo.
Hakuna mtu ambaye hana tatizo. Sisi.
Haleluya!
Haleluya!
Biblia iravuga ngo mu gihe cya Eliya hari abapfakazi benshi, ariko ngo yatumwe kuri umwe gusa.
Biblia inasema wakati wa Eliya kulikuwa na wajane wengi, Lakini ametumwa kwa mmoja tu.
Si we wenyine.
Si ni yeye pekee.
Siko bimeze.
Si ni hivyo ilivyo?
Eliya Imana yamutumye kugenda akiza abapfakazi ngo barye.
Je, Eliya Mungu amemtuma kwenda akiponya wajane?
None mu mirimo Imana yatumye Eliya yagiye kugenda haha.
Kwa kazi Mungu alituma Eliya, Amemwambia aende akinunua chakula.
Eliya ni umugaragu w'Imana.
Eliya Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Niba harakiyemo kamwe rimwe, akagabura, igiye kuba akazi.
Kama imeweza kupita mara moja akaweza kulisha, Kwani imekuwa kazi.
Niba Yesu agaburiye abantu, Haleluya!
Kama Yesu amewalisha watu, Haleluya!
Nibyo bingenza.
Kwani hiyo ndio inanileta.
Arababwira ngo nimurye umubiri wanjye, munywe n'amaraso Arababwira urye umubiri wanjye, ngo akanywa n'amaraso yanjye,
Akawaambia mkule mwili wangu na munywe damu yangu. Akawaambia mle mwili wangu, na yule atakaye kunywa damu
ngo afite ubugingo buhoraho.
Yeye ana uzima wa milele.
Bavandi, yo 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 ya ay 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 yo, nimuze Yesu abahereza ubugingo.
Ndugu zangu, Mje Yesu awape uzima wa milele.
Muve mu binyabantu hano hanze.
Toka kwa mambo ya watu hapa nje.
Haleluya!
Haleluya!
Biblia iravuga ngo mu minsi y'imperuka, mu minsi y'imperuka, ngo abantu bazayoba bareke Imana, ngo bakurikire imyuka iyobya.
Biblia inasema kwa siku za mwisho, siku za mwisho, watu watapotoka wamwache Mungu na waweze kufuata hiyo mioyo ambayo ina roho ambazo zinapotosha.
Ngo ninde muhanuzi musha?
Wanasema ni nani nabii mpya?
Ninde ugezweho?
Ni nani ambaye amefikiwa?
Wundi waje?
Ni nani mwingine amekuja?
Biblia iravuga ngo Imana ngo izobarekera umwuka wo kuyoba, gume bizera ibinyoma.
Biblia inasema Mungu Mungu atawachia roho wa kupotoka, Waendelee kuamini uongo. Haleluya!
Bene wacu, dufite abantu bari kudelivura abantu babambaye ubusa.
Ndugu zetu, Tuna watu ambao wanafanya deliverance watu wakiwa wamevaa uchi.
Ngo ambura imyenda tukudelivure.
Toa mavazi alafu tukufanyie deliverance.
Imana yahe?
Huo ni Mungu wa wapi? Hey!
Ngo Imana iravuze ngo tanga izi faranga tugusengere.
Mungu amesema Toa pesa hizi tukuombee.
Yesu yaravuze ngo namwe abadafite ifeza, namwe abatagira izahabu, Haleluya!
Yesu amesema na hata ninyi ambao hamna fedha, nanyi ambao hamna dhahabu, Haleluya!
Ngo nimuze munywe amazi y'ubugingo.
Muje Muweze kunywa maji ya uhai.
Muze munywe amazi.
Njooni munywe maji ya uhai. Haleluya!
Unywa amazi y'iyi si wazagira inyota ukundi, ariko unywa amazi muhereza, ngo imbizi z'amazi y'ubugingo zizaja.
Atakaye kunywa maji ya dunia hii ataweza kuwa na kiu mara tena, lakini atakaye kunywa maji nitakayemupa ataweza kuwa na chemchemi ya maji ya uhai, Itaweza kufika.
Ariko bene wacu,
Lakini ndugu zetu, ni nini imewasumbua?
Ariko abantu bakwakiriye Yesu,
Watu siwampokee Yesu. Watu ni nini shida?
Ariko narumwe no kuri
Lakini na nyinyi pia.
Ariko Yesu we, ya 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 ya. Ah. Ah. Iyo umuntu aguye, iyo umuntu aguye, ibindi byose biza bishira.
Mtu akianguka, mtu akianguka, Mambo mengine yote yanaisha.
Icyanyuma kiza gishira bwa nyuma ni impano.
Cha mwisho kitakachoisha Ni karama.
Iyo umuntu aguye,
Mtu akianguka, haleluya,
ibindi byose ni biza bishira mbere.
mengine yote Yanaisha kwanza.
Cyanyuma kiza kigenda bwa nyuma ni impano.
Ya mwisho ambayo itaenda ni karama.
Nizigenda bwanyu.
Hiyo ndiyo itakayoenda ya mwisho.
Nizigenda bwanyu.
Ndiyo itakwenda ya mwisho.
Nizigenda bwanyu.
Ndiyo itaenda ya mwisho.
Yesu ngo abihe.
Yesu alipojipeana kwa wao, lakini hakuja na mkate, alafu akajileta, ndiposa aingie ndani yao, alafu akae ndani yao, wakaweza kumrushia hata wakampiga toka huko.
Noneho ntiyazana umutsima, ngo yizane, kugira ngo abinjiremo, ngo ababemo, bama batera imigeri, jiriya Uri mu biki?
Wewe unakuja kufanya nini?
Kora ikindi gitangaza.
Fanya ajabu ingine.
Haleluya!
Haleluya!
Kora ikindi gitangaza.
Fanya maajabu ingine.
Nibyo bituzanye.
Hiyo ndiyo imekuleta.
Biravuga
Biblia inasema
ngo Abaheburayo ngo baza bakenera ibitangaza.
wale Waebrania wanataka maajabu.
Haleluya!
Haleluya!
Abaheburayo, Abisirayeli ngo bazaguma kuvuga ngo kora ikindi kimwe, kora ikindi tukwizere.
Waebrania, Waisraeli wanaendelea kusema fanya kingine kimoja, Fanya kingine tukuamini.
Abagiriki ngo bakavuga ngo vuga ibintu tutarumva kuva twabaho.
Wa Yunani wao wanasema Sema vitu ambazo hatujawahi kusikia tangu tuishi.
Vuga tucyanga, vuga ibintu tutarumva.
Sema vitu ambavyo hatujawahi kusikia.
Haleluya! Haleluya! Paulo yaravuze ngo kubakijijwe kuko Imana yabishatse, ngo Yesu ni Kristo w'Imana.
Paulo amesema kwa waliokoka kama vile Mungu ametaka. Yesu ni Kristo wa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Iyo tubwiriza, ntitubwiriza ibitangaza, ntitubwiriza ubwenge, ntitubwiriza amazi.
Tukihubiri, hatuhubiri maajabu, hatuhubiri hekima, hatuhubiri maji.
Ese bigenze bite ba?
Je, imekuwaje?
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Abantu barimo kuza ngo n'amazi avuye muri Israeli.
Watu wanakuja eti ni maji imetoka Israeli.
Amazi avuye muri Israeli ntaruta muri Minembwe.
Maji ambayo inatoka Israeli haizidi ya huko Minembwe Kongo.
Amazi avuye muri Israeli ntaruta amazi yo mu Minembwe.
Maji kutoka Israeli haizidi maji ya Minembwe.
Amazi Yesu yavuze.
Maji Yesu amesema.
Haleluya!
Haleluya!
Ngo ni umwuka wera abera bendaga guhabwa we, abera bendaga guhabwa we.
Ni Roho Mtakatifu ambao watakatifu walikuwa wapewe, walikuwa waupokee.
Sisi hatuhubiri maji, sisi hatuhubiri maji, turabwiriza Yesu wapfuye akazuka.
Ntabwo twigisha amazi, ntabwo twigisha amazi, tunamhubiri Yesu aliyekufa na kufufuka.
Haleluya! Haleluya! Hatuhubiri maji.
Ntabwo twigisha amazi.
Amavuta y'iyasho kwanza ariya mavuta banayagurisha muri Palestine mu Barabu.
Mafuta ya kujipaka, hiyo mafuta hata wanauza huko Palestina kwa Waarabu.
Hano muri Israeli ni dukeya.
Israeli ni kidogo.
Aho Abisirayeli baba ntayabaho.
Waisraeli mahali waliko hayuko.
Iriya mu Bayisilamu, iriya nibo bagurisha iyasho hanze.
Huko kwa Waislamu, huko wao ndio wanauza hiyo mafuta.
Umuntu yamara kunebwa akaza yitwaje kamatumira abantu.
Mtu akianguka anakuja sasa na hiyo mafuta, anawaalika watu.
Yo! Umwuka ntakiza kiwuserukira.
Roho hakuna kitu kinamwakilisha.
Haleluya! Haleluya! Ukuri kw'Imana yampamagaye tibo gusiga iyasho mu gahanga ngo wuzure umwuka wera w'Imana, ntibishoboka.
Ukweli wa Mungu aliyeniita. Hawawezi kukupaka mafuta alafu ujae Roho Mtakatifu. Haiwezekani.
Tibo gusiga mu gahanga ngo wuzure umwuka wera we.
Hawawezi kukupaka usoni alafu ujae Roho Mtakatifu.
Bibiliya iravuga ngo nimwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa ngo ibone kuza ivuye ku Mwami Imana.
Biblia inasema muweze kutubu na muweze kugeuka na dhambi yenu ifutwe na siku za kuamshwa ziweze kukuja zikitoka kwa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Iyi myuka muri Nigeria murimo izobakorera ibifuka.
Hii roho ya huko Nigeria itawafanyia maajabu.
Iyi myuka y'amavuta n'amazi,
Hii roho ya mafuta na maji,
iyi myuka y'imperuka y'abadayimoni.
hii roho ya siku za mwisho ya mapepo.
Nzi umuhungu
Najua kijana
ni we wa mbere gushamburiya kuva naremwe,
ndiyo wa kwanza kuweza kushambulia, lakini anaweza kushambulia akimaliza primus kama nne zikishamuingia kabisa vizuri, hivyo ndivyo anaanza kabisa.
ariko adashobora gushamburiya amaze pirimusi nka zine. Iyo zimaze neza kumukorera pirimusi ni bwo azakora igitangaza. Noneho nkibaza,
Sasa najiuliza, hey!
iyi ni Imana,
Huyu ni Mungu,
iyi ni Imana we.
huyu ni Mungu kweli?
Yo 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 yo. Bibiliya iravuga ngo azeze itorero rye, haleluya, ngo abone kuryishira we.
Biblia inasema atalitakasa kanisa lake. Haleluya! Alafu ndivyo alibebe ikanisa ryejejwe ridafite umukanya, ridafite ubuchafu, ryejejwe.
Kanisa safi bila kunyanzi bila madoadoa, limesafishwa. Biblia iravuga ngo heri wenye moyo safi.
Biblia inasema hahirwa abafite imitima iboneye.
Haleluya!
Haleluya!
Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana.
Hahirwa abafite imitima iboneye. Hahirwa abafite imitima iboneye. Hahirwa abafite imitima iboneye, kubera ko bazabona Imana.
Bazabona Imana, bazabona Imana.
Watamuona Mungu, watamuona Mungu.
Dawidi yabwiye Esawu, yabwiye Sawuli, yabwiye Sawuli mu gitondo, aramubwira Ngo mwami wa Israeli, ngo Imana yari yakumpaye, ngo nije wakuretse ngo ugende.
Daudi akamwambia Sauli, akamwambia Sauli asubuhi, akamwambia Mfalme wa Israeli, Mungu alikuwa amenikupa, ni mimi niliyekuachilia tu.
Sawuli aravuga ngo iryo jwi ni iryande?
Sauli akasema sauti hiyo ni haleluya, ambalo linakaa kama mwanangu, kama Daudi.
Haleluya! Ngo rimeze nk'iry'umwana wanje Dawidi. Ngo aramubwira ngo ni jewe Dawidi.
Akamwambia ni mimi baba.
Ngo aravuga ngo Dawidi, kuva isi yaremwa ni wewe wenyine kizeze kibaho, ni wewe wabona umwanzi mu mahoro
Akasema Daudi, kwa tangu dunia iumbwe ni wewe wa kwanza mpumbavu, ni wewe ambaye unaweza kupata adui kwa amani, lakini unamwacha.
ukamureka. Haleluya!
Haleluya!
Dawudi ngo aramubwiye ngo nta kibi ngo kiza kiva mu beza, ukundi mwiza rwararangiye, n'ikorasi zanje ni nziza, haba no gutamba ni kwiza, haba no guceza byose.
Daudi akamwambia hakuna kibaya ambacho kinatoka ndani ya wema, kwa maana mimi ni mwema, imeisha. Na hata korasi zangu ni nzuri, na hata kucheza ni kuzuri, hata kucheza yote.
Nicyo gituma iyo umuntu ari mubi, haleluya, n'ibyiwe ni bibi,
Ndiyo maana mtu akiwa mbaya, haleluya, na mambo yake ni mabaya kabisa, na hata nyimbo zake na maombi yake na kushambulia kwake.
n'indirimbo ze n'amasengesho ye no gushamburiya kwe. Yesu yaravuze ngo nuja gutanga ituro ukibuka ko hari icyo upfa n'abantu, banza uve muri byo, garuka witunganye.
Yesu amesema, akasema ukienda kutoa sadaka ukumbuke kuna neno kati ya ndugu yako. Wewe toka kwa mambo hayo, rudi kwanza ujisafishe.
Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Nimuheze Yesu icyubahiro.
Pe Bwana utukufu.
Yesu ntakeneye ituro ry'indaya,
Yesu hataki sadaka ya malaya, anataka waokoke.
akeneye ko bakizwa gusa. Ibitambo Uwiteka.
Ni mitima imenetse.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Ese turi kumwe ba?
Je, tuko pamoja?
Ya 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 ya. Ya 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 Yesu we.
Yesu.
Andumini ya zolari basakosali. Ntimuzi ubwoko bwacu ku idini ni bakapita mbere n'aba extremiste kurusha Abarabu.
Si mnajua taifa letu kwa dini wao wako sawa. Wao ni wa kwanza kuliko Waarabu.
Abarabu bagira bamwe baba hanze, twe ntababa hanze.
Waarabu wale ambao wanakaa nje, sisi hakuna watu wakaa nje.
Umuntu aravuga ngo nje ndi umupagani wa Sepesi, ngo je ngo ni umupagani wa Kadesi.
Anasema mimi ni mpagani lakini wa Sepe. Mimi ni mpagani lakini wa Kadesi.
Umuntu azi neza ko atigeze akizwa, izina rye ritaba mu gitabo cy'ubugingo.
Mtu anajua vizuri ya kuwa hajaokoka, jina lake halikai kwa kitabu cha uhai.
Ariko bene bazagira ububyuke igihe cy'intambara mu rusengero.
Lakini wakati wanakuwa na uamsho wakati wa vita kanisani, kukiwa na mazozano kanisani wanaamuka.
Iyo hari amaneno n'amatiku mu rusengero ni bwo baza babyuka. Intambara zarangira nabo bakamarangira,
Vita zikiisha nao wanaisha.
nta wundi mwanya bagira ububyuke.
Hawana muda mwingine wa kuwa na uamsho.
Iyo hari udusaku mu rusengero nibo baza bagira ububyuke.
Kukiwa na kelele kanisani ndipo sasa wanaamuka.
Mu gitondo bazinduka kwa pasiteri tubonane, none ibi bintu turabigenza jewe nziranye na chairman wa none nyuma y'intambara tiwobu duheze Yesu icyubahiro.
Asubuhi wanaamuka kwa pastor. Je, vitu hizi mimi najua na chairman hapa. Baada ya mafarakano tumpe Bwana utukufu.
Ya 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 Yesu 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 Yesu, jina hili njema, awo ho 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 awe ho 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 ho, lichukue uendao, jina kubwa, jina nzuri. Bwana sifi.
Asifiwe.
Mukristo nabatindiye, Mukristo ngo yavuye iwabo.
Mkristo Mkristo ametoka kwao.
Bwana sifi.
Asifiwe.
Abagabo n'abagore bama bipanga bose n'ibitimbizo baponyoye, abandi bamahagarara imbere y'amazu, bamaca umusitari ngo ntagira urenga, hatagira ikizeza cyo kwirukanga.
Wake na waume wakajipanga vizuri, wakiwa wengine wakasimama mbele ya nyumba, wakaweka mstari kusiwe na mtu wa kupita, kusiwe na mpumbavu ambaye anaweza kukimbia.
Ngo bamaca umusitari gutya, ngo bamare bamahagarara, bamare abagabo bafite igituza nk'iki, bati waay, garuka, ugiye waay, usize umugore n'abana, uragenda mwihinga, ha?
Alafu wakasimama wale ambao walikuwa na kifua kama hiki, wakapiga nduru, rudia, unaenda wapi? We umeacha mke na watoto, unaenda wapi? Yeah.
Ubu ni mwihinga ugiye,
Saa hii watu ni kulima, wewe unaenda wapi?
garuka.
Rudia, rudia.
Bwana sifi.
Asifiwe.
Ngo yama yirukanka, ngo kazavuga ngo simpindukira, ngo kuko uhorera ubugingo bwanje,
Alafu Mkristo akakimbia akasema siwezi kugeuka, kwa maana naye kuja kuangamiza maisha yangu, anakuja akinifuata, anakuja akinifuata.
ngo aje nkurikiye, aje nkurikiye. Haleluya!
Haleluya!
Mudu cyantangaje,
Unajua kilichonishangaza?
abagabo babiri bamasi mu musitari,
Waume wawili wakaruka mstari,
ha? Nyamujijya nino na mudakuru kwijambo bama bati namwe munasaze namwe, bama
waume wawili wakapita, akaruka, na nyinyi mmekuwa wenda wazimu. Wakakimbia,
babaramufashe, babaramufashe, baturaja he?
wakamfikia, wakamfikia. Tena wapi?
Bati ngiyi Siyoni.
Naenda Sayuni.
Niki kiriyo?
Ni nini iliyoko huko?
Bati ni amahoro masa.
Ni amani tu.
Ikindi ni ho Yesu atuye na se.
Kingine huko ndiko Yesu anakaa na babake.
None
Sasa
ha? Mudakurwa ku ijambo ati garuka.
mmoja akasema rudi,
Nyamujijya nino atariko ibintu uyu muntu ahayavuga bibaye ari ukuri, bibaye ari ukuri, Je nojana nawe.
lakini wakwenda na huko akasema haya mambo mtu anasema kama ni ukweli, kama ni ukweli, Mimi naweza kwenda na yeye.
Kwama twirukankana nawe.
Tunaweza kukimbia na yeye.
Nyamujije naterko urasaze nawe.
Lakini huyu akasema na wewe umekuwa mwendawazimu.
Naratangaye.
Nimeshangaa.
Timuruzi ririya guriro ry'imburamumaro.
Unajua hiyo soko ya hiyo soko tunasema haina manufaa kwa Mkristo na pia muaminiyo.
Kuriya tuba turyita imburamumaro ku bwa Mukristo na Byiringiro. Abandi bose ryari ry'umumaro.
Wengine wote lilikuwa ni la manufaa.
Turuzi ibitaramo bimwe tuba tugaya.
Unajua kesha moja ambazo tunaziona na ukosefu.
Abandi baba bafashijwe byacitse.
Wengine wamebarikiwa ya ajabu.
Turuzi abavuga ubutumwa tutazatumva.
Wahubiri ambao hatuwasikii.
Bamwe baba bavuga ngo ejo mudazogaruka.
Wengine wanasema akuje tena.
Haleluya!
Haleluya!
Ngo arangize
Alafu
mudakurwa kwiyambaragiye.
ambaye hatolewi kwa neno akaenda.
Nyamujije ngo aramubaza
Yule wa kusita sita akamuuliza, kwa kuwa tumebaki sisi wawili, sisi wawili.
ati ubwo dusigaye twembi. Twembi. Ha?
Yeah.
Bankumbwira ibyo tuzobona.
Niambie yale tutakayoyaona.
Mukristo ngakora mufuko ngo amuhereze umuzingo w'igitabo.
Mkristo akagusa mfukoni, akaweza kumpa kitabu.
Ngo aramubwira ngo byisomere.
Akamwambia jisomee.
Undi atoya.
Akasema la.
Uremera ariko kwanza icyo gitabo.
Unakubali kwanza hiyo kitabu?
Ngo aramubwira ngo cyahumetswe nitabasha kubeshya.
Akamwambia imeweza kupuliziwa na yule ambaye hawezi kudanganya.
Bati ngaho nsomere.
Nisomee.
Ngo arambure ati tuzobona badusize.
Alipofungua akasema tuwaona waliotuacha.
Ikindi
Kwa kingine
bati nta gusuhuza umutima nta nzara ibayo.
hakuna huko kuweza kuhuzunika, hakuna njaa, hakuna hata kumisi mtu, hakuna pia kingine.
Bati ikindi ati nta rukumbuzi nta rungu. Ikindi ati tuzobona Yesu tubone na za nkovu.
Tutamuona Yesu, tuone pia na hizo kovu.
Nyamushijya nino ngo yamagira ngo hwi
Mtu wa kusita sita akakimbia.
kuragenda useta amaguru urumva ibyiza biri hariya
Wewe unaenda pole pole. Wewe unasikia mema aliyoko huko.
ko uko kuragenda gute nta soni
Je, hivyo unatembea kivipi? Una uoga.
twiruke ngo abarirutse kerageze nkari.
Tukimbie. Akakimbia akafika kama hapo.
Bwana sifiwe.
Asifiwe.
Mukristo aramubwira jambo ryantangaje.
Kristo akamwambia neno ambalo nimenishangaza.
Uzi nyamushijya nino yari shugushugu
Unajua huyo mtu wa kusita sita alikuwa ni mtu wa hivi.
nuko ngo yari yambaye souplesse n'agatraining ari relax yaza naho mukristo yari afite umutwaro, yari afite umuzigo wagire ngo aranyeganyega biranga.
Alikuwa na kiatu na vazi ambayo ni relax. Lakini Mkristo alikuwa na mzigo. Alikuwa na mzigo. Alipotaka kuenda ikakataa.
Timuruzi muri uru rugendo
Si mnajua safari ni hii.
turimo abantu bamwe bahamba hamba bari shugushugu ndakanga
Kuna kaa watu wengine ambao ni hawajali. Wao hawajali.
ntibagira impuhwe z'ikanisa, ntibagira impuhwe zikora,
Hawana huruma za kanisa. Hawana huruma ya kwaya.
nta kintu kibabamo.
Hamna kitu kiliyomo ndani yao.
Ni nka wa mugore wabwiye Sulemani ngo muga mubage tumubure twembi
Ni kama huyo mkali asema mchinje tumkose wawili.
musatagure.
Weza kumkatakata.
Mbega muvandi, mu rugendo rwawe uzawumva hari ikintu uhetse.
Ndugu, kwa safari yako unasikia kuna kitu umebeba.
Yemwe bahetse imwe, yemwe bahetse imwe, haleluya, yemwe bahetse imwe, bahetse ibintu by'Uwiteka, muraje mwiyeza we, muraje mwiyeza we.
Enyi watu waliobeba. Watu waliobeba. Haleluya! Watu waliobeba. Waliobeba vitu za Bwana. Enyi muendelee kujitakasa. Endeleeni kujitakasa.
Ya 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 ya, Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Abahetse ikintu ntibaza bavuga, ntibaza basakuza, ntibaza pi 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 pi.
Waliobeba kitu hawawezi kusema. Hawawezi kupiga kelele. La, la, la.
Nta jambo ryabo, nta jwi ryabo.
Hamna neno lao. Hakuna sauti.
Kamvugira ijambo kubera ko turihawe.
Acha niseme neno hili kwa sababu tumepewa.
Niba hari ubuhanya bubaho,
Kama kuna maajabu,
niba hari ubuhanya buba muri iyi si,
kama kuna ole katika dunia hii, ni kupigana vita za kanisani.
ni ukurwana intambara zo mu rusengero. Ubonye ugize ubuhanya fide ukarwanya mu ikanisa, ni intambara uzosigira abana, uzoisigira abuzukuru.
Ukiona umekuwa na ole Fidel, ni vita utaachia watoto, utaachia wajukuu.
Kamvugira ijambo, muzamubona abapasiteri bamwe batakaye mu ibarabara hano ntibarahagera.
Acha niseme neno hili. Si mnaona wa pastor wengine ambao wamepotea barabarani, anauliza kanisa liko.
Bamwe usigaye babaza ngo ese ikanisa riri hehe? Ngo riri hano, afite amadokima nta mukristo akigira.
Kanisa liko hapa, ana document.
Ni ukuvuga ngo izi ntambara zo mu ikanisa ziza zihumira abantu,
Ni kumaanisha hizi vita za kanisani uanga zinawaletea watu ajabu.
zigira inkozi itabaho,
Uanga zinaleta madhara kabisa.
ziza zikumara ukibura wari ugakuruka ugashira.
Zinakumaliza. Unajikosa mpaka unajisahau.
Abavandi mwabayumbemwe, Imana yabahamagariye gusengera itorero, yabahamagariye kurwana mu rusengero, kuko abo turwana nabo ni imyuka mibi.
Unaisha ndugu zangu. Enyi waombezi, Mungu aliyowatia kuombea kanisa hajawaita kupigana kanisani. Kwa maana tunaopigana na wao ni pepo za uko angani.
Haleluya!
Haleluya.
Hano hanze baravuze ngo ni abanyamwuka, ngo ni abanyembaraga, ngo barangize barwanya abakozi.
Hapa nje wamesema ni watu wa kiroho, eti ni watu wa nguvu. Alafu wakapiganisha wachungaji.
Dawudi
Daudi
ngo yasanze aho Sawuli aryamye,
amempata Sauli akiwa amelala,
ngo aravuga ngo azohura n'abandi, arahindukira.
akasema atapatana na wengine, Akageuka.
Imana ngo yitegereza Dawudi.
Mungu akamwangalia Daudi.
Duheze Yesu icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Imana yitegereza Dawudi.
Mungu akamwangalia Daudi.
Imana ireba Dawudi bavandi, ngo iramubwira ngo Dawudi, ukomeze uko umeze Dawudi, siko naje nzamera, niko nzamera.
Mungu akamwona Daudi, akamwambia Daudi, hivyo ulivyo, hivyo ulivyo Daudi, ndivyo hata mimi nakuwa, hivyo ndivyo nakuwa mimi.
Bavandi, bavandi, Bibiliya iravuga ngo intonganyi n'intambara bivahe muri mwe?
Ndugu zangu, ndugu zangu, Biblia inasema mafarakano na pia mabishano inatoka wapi ndani yenu?
Bivahe?
Inatoka wapi?
Bivahe?
Inatoka wapi?
Umunjyane imirimo ya Satani, kwirema ibice n'amacakubiri, bivahe mu bizera mu itorero ry'Imana?
Kuzozana, kazi za ibilisi, kuweza kujigawanya na kuleta mgawanyiko, inatoka wapi? Ndani ya waaminio katika kanisa.
Itorero bazorwane, bazore barihirike, bazopapurane sadaka,
Kanisa wapigane, waweze hata kuliangusha, waweze hata kurushiana, kuchukua sadaka,
bazorisenye ikibanza bagishiremwo umunara wa Safaricom,
waweze kubomoa hata waweke mnara wa Safaricom bila kutoka kwako, bila wewe kujukumika, bila neno lako.
bitaguturutseho, nta ruhare rwawe, nta jambo ryawe. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Duheze Yesu icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Yuda yari afite impamvu igihumbi zo gutuma atamenya Yesu.
Yuda Alikuwa na sababu nyingi za kuweza kutomjua Yesu.
Yari afite impamvu igihumbi, ibihumbi, amajana zotuma atamenya Yesu.
Alikuwa na sababu maelfu za kutomjua Yesu.
Bene Yosefu na Mariya, imfura ni Yesu,
Akina Yosefu na Maria, yule mzaliwa wa kwanza ni Yesu, wa pili ni Yakobo, wa tatu Yuda, wa nne Simon, na tena kuna mwingine alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa ni jina kama babake.
iya kabiri ni Yakobo, iya gatatu ni Yuda, iya kane ni Simoni, ndetse ngo hariho n'uwundi witwaga Yosefu nawe. Ni ukuvuga ngo yari afite nk'izina rya se. Ese turi kumwe?
Tuko pamoja.
Ngo barangize, babwirwa amakuru, barabwira ati rega uyu muhungu wa mwanyu ejo
Walipomaliza wakaambiwa habari, wakawaambia huyu kijana ambaye anakaa ndani kwenyu jana
yagendesheje amaguru hejuru y'amazi.
ameweza kutembea juu ya maji.
Baravuga batoya, koma koma Mwene mama
Wakasema la, je, ikoje? Huu wa mamangu Maria na vijana wake
Mariya n'abahungu biwe bagaza baja kwa ba nyirarume Yesu n'barumuna be, bakama umurongo bose kwa ba nyirarume.
walikuwa wanaenda kwa kina mjomba, wote wanaenda kwa mjomba.
Haleluya!
Haleluya!
Bagaza bararana muri campus,
Walikuwa wanalala kwa nyumba moja,
bagasangira ibishimbo, bagakomba, bakagera kuri madeshine bose hamwe na Yesu.
wanakula maharagwe wote pamoja.
Ni ukuvuga ngo
Kumaanisha je, wanawaambia ati jana ameweza kulisha watu.
none bakababwira ngo ejo ngo yagaburiye abantu. Duheze Yesu icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Haleluya!
Haleluya!
Yagaburiye abantu 5,000 Ntibigeze bumva.
Amelisha watu 5,000. Hawakuwahi kuelewa.
Muri Yohana 7 haravuga ngo bene se baramubwira ngo ji Yerusalemu, ngo uje gukorera ibitangaza, ngo nta muntu wokora bene ibyo ngo abikorere mwa nyina, ngo abikorere i Galilaya, ngo azopfe yaramenyekanye.
Yohana 7 inasema akina babake wakasema kama nenda Yerusalemu, nenda ukafanye maajabu huko. Hakuna mtu anaweza kufanya kama hayo, alafu afanyie kwa mamake, afanyie huku Galilaya, alafu aweze kutambulika.
Bibiliya iravuga ngo icyatumye bamubwira gutyo ngo nuko batamwemeraga, ntibamwizera.
Biblia inasema kilichofanya wamwambie hivyo ni kwa maana hawakuwa wanamkubali, hawakuwa wanamwamini.
Haleluya!
Haleluya!
None uyu
Je, huyu
ha? None Bwana asifiwe.
je asifiwe.
Ariko Bibiliya yarantangaje.
Lakini Biblia imenishangaza.
Bwana asifiwe. Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo yaje mu bye, abe ngo ntibamwemere.
amekuja ndani ya mambo yake, lakini wake hawakumtambua.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga ngo yari mu isi, kandi ngo niwe wayiremye.
Biblia inasema alikuwa ndani ya dunia na yeye ndiye ameumba.
Yaje mu bye, abe ntibamwemere.
Amekuja ndani ya mali yake, lakini wa kwake hawakumjua.
Bibiliya iravuga ngo niwe buye.
Biblia inasema ndiye jiwe, haleluya, ambaye limechukiwa na watu,
Haleluya! Ngo ryanzwe n'abantu, ku Mana ryaragize gute?
lakini mbele ya Mungu limefanyaje?
Ku Mana ryaragize gute?
Mbele ya Mungu limefanyaje?
Haleluya!
Haleluya!
Niwe buye rizima, niwe buye rizima.
Ndiye jiwe la ukweli, ndiye jiwe la ukweli.
Danieli ngo yabonye cya gishushanyo,
Daniel ameweza kuona hiyo sanamu,
ngo abona ibuye ngo ritarimbuwe n'intoke z'umuntu, ngo rimanuka rivuye mu ijuru, ngo rikubita cya gishushanyo,
akaona jiwe ambalo alikuweza kuletwa na mikono ya mtu, likatoka likitoka mbinguni, likaweza kupiga sanamu hiyo, alafu ikaanguka ikiwa hilo jiwe likaweza kupanuka, likaweza kupanuka, Likaweza kujaza dunia.
ngo kigwa kigara. Nyuma yabwo ngo iryo buye ngo riragagara, riragagara, ngo rihetura isi yose. Umuririmbyi yaravuze ngo Yesu azaganza ibihugu byose.
Mwimbaji amesema Yesu ataweza kutawala.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu!
Yesu!
Bavandi, umugabo w'Umufaransa witwa Napoleon Bonaparte
Ndugu zangu, mme wa Ufaransa ambaye anaitwa Napoleon Bonaparte amesema
yaravuze agiye gupfa,
alipokaribia kufa, akasema kama angelijua
ngo yaje kubimenya, ngo abe yarinze n'ingabo za Yesu,
angeweza kujiunga na jeshi la Yesu.
Ngo nizo ngo batekereza ko zitazatsindwa,
Hilo ndilo jeshi ambalo halitawahi kushindwa, hata kama hata kuweko, kwa wakati utakaokuja Yesu atabadilisha ulimwengu mzima.
ngo nubwo azoba atagihari, ngo mu gihe kizaza, ngo Yesu azohetura isi yose. Yesu azofata isi yose.
Yesu atachukua dunia nzima.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu!
Yesu!
Izina rya Yesu
Lirakomeye, lirakomeye, riruta amazina yose yo mw'isi.
iye Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Hari akantu kakandwanira mutima.
Kuna jambo linalopigana moyoni mwangu.
Umuhanuzi yavuye i Buyuda
Nabii ametoka huko Uyahudi
ngo aje guhanura i Samariya,
akaenda kutabiri huko Samaria.
Agezeyo
Alipofika
avuga ibyo Imana yamubwiye, avuga n'ibyo Imana itamubwiye, Kandi uyu muhanuzi yari inkoramutima y'Imana.
akasema yale Mungu amemwambia, akasema na yale Mungu hajamwambia. Na huyu nabii alikuwa ni rafiki wa Mungu.
Imana iramubwira ngo agende ubwire Yerobowamu, ngo kuri iki gicaniro, kuri iki gicaniro, ngo niho abahanuzi bawe ngo bazatwikirwa, Umubwire ngo kuri iki gicaniro kizocikamo kabiri,
Mungu akamwambia enda ukamwambie Yeroboamu, umwambie ambaye kwa hii madhabahu ndipo nabii wote wataweza kuchomewa. Mwambie kwa hii madhabahu itaweza kugawanyika mara mbili.
Kuri iki gicaniro, ngo bazahavungurira abawe.
Kwa hii madhabahu wataweza kuwaua watu wangu wako.
Muzi ikosa ryabaye?
Mnajua kosa lililofanyika?
Uko yararangije icyo Imana yamubwiye, aho gutaha ararinda amatangazo, ararinda aramukanya n'abantu.
Alikuwa amemaliza kile Mungu amemwambia, kuliko arudi, akangojea matangazo, akangojea akasalimiana na watu.
Bibiliya yari yamubwiye, Imana yari yamubwiye ngo numara kuvuga uhite wigendera.
Biblia ilikuwa imemwambia, Mungu alikuwa amemwambia, ukimaliza kusema urudie.
Ararinda, ararinda.
Akangojea, akangojea.
Nyuma umwami araza, aramubwira ati ibintu uhanuye, ngwino tuje gusangira mu rugo.
Nyuma mfalme akaja akamwambia vitu ulizotabiri, kuja tuende kukula pamoja.
Aramubwira ngo Imana yambwiye ngo sindye, sinywe, Ngiyo erere yabaye.
Akamwambia Mungu amesema wewe nisikule, nisinywe. Ndiyo sasa makosa aliyofanyika.
Imana yari yakubwiye ibyo uvuga, n'ayawe mabwiriza, udakuriyeho n'abandi bantu.
Mungu alikwambia yale umefanya, na akakwambia hata masharti bila kutoa na kuongeza.
Kamabwira uko tuba tugira rero.
Taniwaambie vile tunafanya.
Umuntu kugira ngo atumvise ko ari igitangaza,
Mtu ndiposa tusikie kuwa yeye ni mtu wa ajabu, anaenda kwanza,
ari mu kubanza akagenda, kaza iminwa yumye,
anakuja midomo ikiwa imekauka, anakuja,
akaza ngo nari ku musozi, kamaza n'amafoto, yuriye urutare, akazana n'amafoto.
nilikuwa kwenye mlima, anakuja na picha akiwa amepanda huko kwenye mwamba, anakuja na mapicha.
Bavandi, Yesu naza, Bibiliya iravuga ngo nimusha gusenga, ngo muze muja hiherereye.
Ndugu zangu, Yesu akija, Biblia inasema mkienda kuomba, nenda mahali pafiche.
Haleluya!
Haleluya!
Muze muja hahiherereye bavandi.
Nenda mahali pafiche.
Bavandi,
Ndugu zangu,
niba muza mwumva kumena amavuta, ni ukuvuga iby'Imana yakubwiriye mu ibanga, ni ukuvuga iby'Imana itagutumye.
kama mnasikia kumwanga mafuta, ni kusema mambo ya Mungu aliyokuambia kwenye siri, ni kusema Mungu hajakutuma kusema.
Turangirize muri iri jambo rya Yuda.
Tumalizie kwa hili neno la Yuda.
Yuda ntigeze amenya Yesu.
Yuda hakuwahi kumjua Yesu.
Yuda ntigeze amenya Yesu.
Yuda hajamjua Yesu.
Umunsi umwe turangiriza, ngo Yuda aherekeza Yesu ku musaraba, ajana na nyina na Mariya wundi na Magadalena, ngo bahagarara nkaha, Ngo Yesu yambara ubusa.
Siku moja, hapo ndipo tamatisha. Yuda akamsindikiza Yesu msalabani, akaenda na mamake na Maria mwingine na Magdalena, wakasimama hapa. Yesu akavaa uchi.
Yuda muri we avuga ngo mbega abantu babi duturanye,
Yuda ndani yake akasema watu wabaya tunaoishi na wao wanaweza kumuua, kumsulubisha ndugu yangu.
ko barabamba grand frère, Mama arapfushije.
Mama yangu amefiwa. Hey!
Mama arapfushije.
Mama yangu amefiwa.
Yuda Yagiye ku musaraba kureba grand frère, kureba mukuru we abambwa,
Yuda Ameenda msalabani kuangalia ndugu yake, kuangalia ndugu yake akiwa amesulubiwa,
abambwa mukuru we, isumwe nyina umwe, abambwa yambaye ubusa.
akiwa anasulubiwa. Ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, akisulubiwa, akivaa uchi.
Ega abantu babiwe grand frère,
Watu wabaya. Ndugu yangu,
grand frère ngo yitegereza Yesu abambwe hari.
ndugu yangu. Akamwangalia Yesu akiwa anasulubiwa.
Duheze Yesu icyubahiro. Haleluya!
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Ngo yitegereza Yesu abambwe, yitegereza Yesu abambwe, yitegereza Yesu abambwe.
Akamwangalia Yesu akisulubiwa. Akamwangalia Yesu kwa kusulubiwa. Akamwangalia Yesu akiwa amesulubiwa.
Uzi igitangaza cyabaye?
Unajua ajabu iliyofanyika?
Ngo Yuda we yarahagaze, ngo yumva ku isi ihinda umushitsi, ngo munsi ye haratigita, ngo ibitare birameneka, imva zirarangara.
Yuda pale alikuwa amesimama, akasikia ardhi inatikika. Chini pahali kulikuwa kuna wakaweza miamba ikabomoka, ikaweza kufunguka.
Yuda ngo aravuga ngo ye baba we, Imana yabaye mwacu.
Yuda akasema, Baba, Mungu ameishi ndani mwetu.
Haleluya!
Haleluya!
Imana yabaye mwacu.
Mungu amekuwa ndani mwetu.
Imana yabaye mwacu.
Mungu amelala kwetu.
Haleluya!
Haleluya!
Ngo mu kanya gatoya, Bwana asifiwe, ngo abona ku isi ihinda umushitsi, ngo abone ubwira kabiri, izuba, ukwezi n'inyenyeri ngo biragenda, ngo isi ibudikwa n'umwijima.
Kwa muda kidogo tu. Haleluya. Akaona dunia imetikika. Akaona kumekuja na giza. Jua, mwezi na nyota zikaweza kupotea. Dunia ikaingiwa na giza.
Umusirikare w'Umuroma ngo aravuga ngo ni ukuri, uyu yari umwana w'Imana, uyu yari umwana w'Imana.
Jeshi wa Mrumi akasema ni ukweli, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Yuda ngo abitegere, ngo abone ubwira kabiri, aravuga ngo Mana yo mu ijuru.
Yuda aliposikia, alipoona giza, akasema Mungu, Mungu wa mbingu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Imana yararanye naje,
Mungu amelala na mimi.
Imana yambaye umubiri za mwacu.
Mungu amevaa mwili na akaja.
Haleluya!
Haleluya.
Bibiliya iravuga ngo si ugushidikanya we,
Biblia inasema si mambo ya kuweza
ngo ubwiru bw'Imana burakomeye cyane, ngo Imana kwerekanwa ifite umubiri.
Mungu kuonekana akiwa na mwili.
Haleluya!
Haleluya.
Bavande, n'ubu hari abantu bakimenyereye Yesu, n'ubu hari abantu bakimenyereye Yesu, hari abantu bataramenya Yesu, barasambana, bakanywa meza, bararirimba, bakabesha.
Haleluya. Na hata waleo kuna watu wamemdharau Yesu. Kuna watu wamemzoea Yesu. Kuna watu hawajamjua Yesu. Wanafanya usherati, wanakunywa meza, wanaimba, lakini wanadanganya.
Ngo bukeye Yuda kuwa mbere iminsi 7 ntereye gusenga, ngo azinduka mu gitondo yigenza, ngo anyura mu bisambu, ngo agere muri kimwe cya Yosefu Umunyarimatayo,
Siku moja Yuda, ilikuwa ni Jumatatu, akaenda asubuhi, akapitia kwenye pori, akaingia kwa kina Yosefu Mwarimatayo,
ngo arungurukaho Yesu yaraye, ngo asanga imva yiwe.
akaangalia pale Yesu alikuwa, akapata kaburi lake.
Haleluya!
Haleluya!
Imva ye irarangaye.
Tip.
Yuda ngo ahita yandika aravuga ngo ce n'est plus encore mon grand frère,
Yuda akasema huyu si ndugu yangu tena, haiwezekani.
ntibishoboka. Uyu
Huyu
mukuri.
huyu huyu. Haleluya!
Haleluya! Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Tima onde basala.
Ti.
Biblia iravuga ngo ntimukagire musubira gutekereza ngo muhereye ku masekuruza, nimuheze si icyubahiro bana,
Biblia inasema msiwahi kumfikiria mtu mkianzia kwenye vizazi. Mpe Bwana utukufu.
ngo kuko babitekerezaga Yesu, kuko babitekerezaga Yesu.
Kwa maana walikuwa wanamfikiria Yesu hivyo, kama vile walikuwa wanamfikiria Yesu.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu yakoraga igitangaza, abantu bumirwa bakama baza, tariko mwabipfumwe bisa n'abantu.
Yesu alikuwa anafanya maajabu, watu wakishangaa wanakuja. Anambia ninyi wajinga kama watu.
Uyu si mwene Yosefu, uyu si mwene Mariya, abavandimwe ntiduturanye.
Si huyu ni akina Yosefu, si huyu ni wa Maria, ndugu zake si tunaishi pamoja.
Mugira ubwenge,
Nyinyi mna akili.
mugira ubwenge.
Ninyi mna akili.
Yesu yazuye abantu bane.
Yesu amefufua watu wanne.
Yesu yazuye abantu bangahe?
Yesu amefufua watu wangapi?
Yazuye abantu bangahe?
Amefufua watu wangapi?
Yazuye abantu bane.
Watu wanne.
Yesu ngo yaragiye kwa Yayiro.
Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo.
Ese turi kumwe ba?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Ngo agiye kwa Yayiro, ikivunga cy'abantu.
Alipoenda kwa Yairo, watu ukumbi wa watu.
Haleluya!
Haleluya!
Andomba diba diba ebwende bwende bwe. Umuntu ngo yamaza ati databuja, databuja, nturuke, nturuke.
Tu akaja akasema, Bwana, Bwana, usiwahi.
Umwana yapfuye.
Mtoto amekufa.
Umwana taheruka.
Mtoto amekufa.
Yarangije.
Ameshamaliza.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ngo Yesu ngo aragenda, ngo ahageze ngo arababwira ngo nimureke kurira.
Yesu akaenda. Alipofika akamwambia mwache kulia.
Ngo arababwira bati ariko uzuvuga ibyo abantu bazavuga, turi mu kiriyo
Akamwambia wewe unasema mambo ambayo wenyewe tuko kwenye matanga,
ngo tureke kurira.
alafu tuache kulia.
Imvugo yiwe ni ihame,
Tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze bizoshika.
Haleluya!
Haleluya!
Yes!
Yes!
Nimureke kurira.
Acha kulia.
Uzumva
Wewe unasikiaje?
Kurashinyagura.
Je, wewe unakuja kutuambia?
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ngo araba Bibiliya ivuga ngo abaheza bose,
Biblia inasema akawapa wote,
abasora bose, Haleluya!
wote akawatoa nje. Haleluya!
Yesu asigarana na Petero na Yohana na Yakobo
Yesu akabaki na Petro na Yohana na pia Yakobo
na Yairo n'umugore wa Yairo n'umugaragu wa Yairo ngo ni kiriba cy'uwapfuye
na pia Yairo na mkewe Yairo na pia mtumishi wake Yairo pamoja na yule maiti aliyekufa.
Ariko Yesu we, ya we, hey!
Lakini Yesu, hey!
Bibiliya yavuze, ngo abamwemeye bose, abamwemeye bose bakizera izina rya Yesu, ngo yabahaye ubugingo, yabahaye ubugingo, Yesu yinjiye, hari ibindi se yakoze, hari n'ibindi birebire se, ngo yarahageze.
Biblia imesema waliomkubali wote, waliomkubali wote wakaamini jina lake, amewapa uwezo, amewapa uzima wa milele. Yesu alipoingia, kuna mengine aliyoyafanya, kuna mengine marefu amefika.
Bibiliya iravuga ngo isi yubaha Uwiteka, ngo abayituye ngo bamutinye.
Biblia inasema dunia imtii Bwana na walioishi waweze kumwogopa.
Haleluya!
Haleluya!
Tima diba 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 diba. Ah, Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Imana baje Yobu
Mungu amemuuliza Ayubu,
ngo inzira igana ku buturo bw'umucyo urayizi?
njia inayoelekea huko kwa nuru wewe unajua?
Kankubaza ikindi kimwe.
Nikuulize kingine kimoja.
Ngo kuvuze ngo ufite ubwenge, ninde waremye Lewiyatani?
Mbona unasema una akili?
Yo, mbwira Kenya kigabo vasi vasi vasi.
Nani aliyeumba Lewiatani? Simama, simama.
Ah, yo vasi.
Simama Ayubu.
Ninde waremye Lewiyatani?
Ni nani aliyeumba Lewiatani?
Haleluya!
Haleluya!
Ninde wayihaye gukomera?
Ni nani aliyeipa nguvu na uwezo?
Ninde wayihaye imbaraga?
Ni nani aliyeipa nguvu na uwezo?
Ngo izinyura mu nyanja, ngo ikavuguta amazi, ayo hepfo n'ayo haruguru ngo akavuga,
Ikipita kwenye bahari inaweza kuvuruga maji ya chini na ya juu yanaweza kugandamana. Katikati kuna baki vumbi, kuna baki vumbi.
hagasigara ivumbi, hagasigara ivumbi, wogira ngo ni inzira yo mu cyi.
Unaweza dhani ni njia ya pwani.
Imana iramubaza ngo ninde?
Mungu akamuuliza ni nani?
Yobu ngo aravuga ngo Mana, ngo najyaga nkumvisha amatwi, Mana rekeraho, Mana rekeraho, Mana rekeraho, Mana.
Ayubu akasema Mungu, nilikuwa nakusikia kwa masikio. E Mungu, achia hapo, achia hapo Mungu, achia hapo Mungu.
Njoni muyatazame matendo
Matendo makuu ya Mungu
yatisha kwa mambo ayafanyayo wanadamu, avunja vunja
Ah, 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 ah.
Matendo yako
Na, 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 na.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu yageze mwa Yairo.
Yesu amefika kwa Yairo.
Mwumve Yesu, mwumve Yesu.
Sikiliza Yesu. Sikiliza Yesu.
Ngo nutabyara umuhungu uzobyara umukobwa, ngo nutagenda uyu mwaka ngo nuze,
Kama utazaa kijana utajifungua msichana. Kama utaenda mwaka huu utaenda huyo utakayokuja.
ngo kandi umugabo wawe ngo niba atari hano yarazindutse.
Na mume wako kama yuko hapa ameweza kusafiri.
Yesu ahageze.
Yesu alipofika.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu ahageze.
Yesu alipofika.
Ya. Yesu ahageze.
Yesu alipofika.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Abwira Yairo ngo hagarara.
Akamwambia Yairo simama hapa.
Nawe mada, namwe bigishwa.
Nawe madam. Nanyi wanafunzi. Haleluya!
Yesu.
Yes.
Bibiliya iravuga ngo yagiraga ubutware, yagiraga ubutware, ngo ntase n'abanditsi, ntase n'abanditsi.
Biblia inasema alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo. Asifanane kama waandishi. Asifanane kama waandishi. Haleluya!
Ngo babaje abigishwa ibitangaza mudamukora mutarize primaire, muri les lettres au carré, les lettres au cube, daboro ibi mwabikuye he?
Waliwauliza wanafunzi, maajabu mnayoyafanya na hamjasoma primary na nyinyi ni watu ambao hawajasoma, hii mmetoa wapi?
Ngo bibuka ko bagenda.
Wakakumbuka kuwa wametembea na Yesu.
Bibiliya iravuga Bwana asifiwe, ngo ni we ngo waduhindukiye ubwenge buva no gukiranuka no kwezwa no gutungana we.
Biblia inasema asifiwe, ndiye ambaye amebadilika kuwa hekima kutoka kwa Mungu na kuwa wenye haki na kuweza kutakaswa na kuweza kuwa wenye haki.
Yesu ni mambo yote we.
Yesu ni ibintu byose.
Yesu ni mambo yote we.
Yesu ni ibintu byose.
Muyumbugira Yesu agira ubwenge,
Kijana mwombezi ambaye ana Yesu ana akili,
kandi umunyabwenge azayifuzwa n'abantu bose.
na mwenye akili anatamaniwa na watu wote.
Na mwenye hekima huvuta roho za watu. Iyo ndimo ntimuyizi,
Hiyo nyimbo hamjui?
ntimuyizi.
Hamjui?
Na mwenye hekima ya makongoro Oriankulu, na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Akongolo huko.
Nayo moyo yo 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 wa majani ya kika. Uelekea uzima na uzima uanda maovu. Ya. Ubwenge bwavuye ku Mana.
Hekima iliyotoka kwa Mungu.
Ni Yesu umwana w'Imana.
Yes.
Ntako wogira ngo wifate uze ukwibagirwa. Iyo wihenze ngo reka uceceke, uza usanga wasamye kubera ko nta bikurimo.
Huwezi kujifanya ujishike. Ukisema acha ninyamaze, unapata ukiwa umefungua mdomo.
Iyo wavuze ngo reka witonde, uza usanga wamenye ibikombe n'amasahani kubera ko nta Yesu uhari.
Ukisema acha niende pole, unapata ukiwa umevunja masahani na vikombe. Kwa maana Yesu hayupo.
Ariko Yesu yageze mu Mukristo, Yesu azaza ni pasi.
Lakini Yesu akifika ndani ya Mkristo, Yesu analeta pasi.
Yesu azaza agakanda.
Yesu anakuja, anaweza kukufinya.
Yesu we, Yesu we, Yesu we.
Yesu. Yesu. Yesu.
Cyo gituma ndabwira abantu, nta muntu wotongana n'umugore.
Ndio maana nawaambia watu, hakuna mtu anaweza kubishana na mke.
Tumaze imyaka 24 nawe.
Tunakaa miaka 24.
Ukuri kw'Imana izoca imanza.
Ukweli wa Mungu.
Ntituratongana, ntitwari tugiye gutongana ngo umuntu aduteshe.
Hatujawahi kubishana. Hatujawahi kubishana ndiposa mtu akuje kutuunganisha.
Nikazavuga ngo ababanye ntibazabura kubaho.
Wale ambao wanaisha wazi nini?
Haba niyo azontuka kuri mama na ba marume, haba nubwo azoncira ibikororwa, haba nubwo azomena ibikoko, rwararangiye.
Hata anitusi kwa mamangu na mama, hata aniteme, hata animwagilie uchafu, imeisha.
Mweze si cyubahiro
Kwa Bwana utukufu.
gute?
Kivipi? Kivipi? Kivipi?
Nta nketi mugiraho.
Hamna anketi.
Udufaranga mbonye n'uzi utubika, agakora ngo twarashize so, nta kumwicaza ngo hanyuma ngo bigenda gute, ngo mbwira ngo bigenda gute.
Pesa nikiwa nazo yeye ndiye anaweka. Ikimaliza hakuna kumkatisha. Alafu ikakuwaje? Niambie ikakuwaje?
Uri gusambisha umuntu, Yesu azosambisha abantu.
Kwani Yesu ataweza kuwahukumu akina nani?
Jewe muzomubaze, ntacyo nzamubaza pe, mubarize iki?
Mimi muulize. Simuulizi kitu. Muulize kwa nini?
Jewe niteguye ko Yesu azagaruka, namungoja Yesu arudi.
Mimi nangojea Yesu arudi. Ndekereze.
Haleluya!
Haleluya!
Umusaza umwe aravuze ngo tumaini langu ni kumuona Yesu, ngo sina tumaini lingine, ngo hata nizikwe kaburini, ngo ninaamini kwamba ngo nitafufuka, ngo nitamuona Yesu.
Mzee mmoja amesema tumaini langu sifite ibindi byiringiro. Nubwo no hambwa ariko nuko nzazuka nzamubona Yesu.
Nitamwona Yesu kwanza, uso kwa uso nitamwona, malaika watanipokea wakishangilia, haleluya, haleluya. Iyo ndirimbo ntimuyizi ba?
Hiyo nyimbo hamjui.
Haleluya!
Haleluya!
Ariko Yesu we, ariko Yesu, ya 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 ya, Yesu, Yesu.
Yesu. Lakini Yesu. Yesu. Yesu.
Biblia iravuga ngo azitwa igitangaza.
Biblia inasema ataitwa wa ajabu.
Yesu mu ijuru
Yesu mbinguni
yari igitangaza, ngo yari umunezero w'Imana, ngo yari ibyishimo by'Imana.
alikuwa ni wa ajabu. Alikuwa ni furaha ya Mungu. Alikuwa ni furaha ya Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Avuka nk'igitangaza,
Akazaliwa kama wa ajabu.
akura nk'igitangaza,
Akakomaa kama mtu wa ajabu.
apfa nk'igitangaza.
Akafa kama wa ajabu.
Haleluya!
Haleluya!
Ahambwa nk'igitangaza, azuka nk'igitangaza, azamuka mu ijuru, yicaye iburyo bwa se nk'igitangaza, azagaruka nk'igitangaza, azatujana nk'igitangaza.
Akazikwa kama wa ajabu. Akafufuka kama wa ajabu. Akapaa juu mbinguni kama wa ajabu. Anakaa kuume kwa babake kama ajabu. Atarudi kama wa ajabu. Na atatubeba kama wa ajabu.
Tuvugirize Yesu akaruru.
Pigia Yesu nduru.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu, mwakire Yesu bene wacu, mwakire Yesu ubwoko bwacu, mwakire igitangaza cyavuye ku Mana.
Yesu. Pokea Yesu ndugu zangu. Pokeeni Yesu ndugu zangu. Pokeeni ajabu iliyotoka kwa Mungu.
Mu Rubavu rwa Yesu havuye amaraso y'uruyuzi rw'ubugingo.
Avuye amaraso. Ashimu musaraba, ashima yakwanziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu.
Hatazarerega Imana.
Watu ambao wanamchezea Mungu.
Umuzungu icyo yanga aba yacyanze.
Mzungu akikataa kitu amekikataa.
Twebwe uzawanga ikanisa ukaguma ukarirwanya uririmo,
Lakini sisi tunachukia kanisa, lakini unakaa ndani unalipiganisha ukiwa ndani.
tuzogira gute bavandi?
Tutafanyaje ndugu zangu?
Mungu wafanya nini?
Imani koriki.
Imana ikuri kibavandi.
Mungu afanye nini ndugu zangu?
Yesu yarebye abandi bameze nkatwe,
Yesu ameangalia wengine kama sisi.
Arababwira ngo mwajanye urufunguruzo
Akamwambia mmebeba funguo
ngo rwo kwinjira mu bwami bw'Imana Ubwanyu ngo ntimwinjira,
ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ninyi hamukuingia.
ngo n'abashakaga kwinjira ngo murababuza.
Na waliokuwa wanataka kuingia mkawaweza kuwazuia.
Abari bazi ko tuzatwerekwa basanze pi.
Wale ambao walikuwa wanajua tunaonyeshwa, lakini waliokuwa wanajua tunaomba, lakini la.
Abari bazi ko tuzadusenga basanze pi. Abadamu ngo bashatswe ku bayumbe bafite akoba, bageze mu mago basanga ni uzuhunyiza mbere akamara aratogota bukamukeraho.
Wake ambao walioleka kwa waombezi wakadhani ni waombezi, lakini wamepata ni uongo kabisa.
Buriya nta kintu kibi ko kubwiriza abantu babanyora n'inzara kuri wewe.
Hivyo hakuna jambo mbaya Kuhubiri watu ambao wanachunana kwa ajili yako.
Nta kintu kibi kibaho ko kubwiriza abantu babanyora n'inzara.
Hakuna jambo mbaya kama kuhubiri watu ambao wanaweza kuchunana kwa ajili yako.
Narabwiye umugabo umwe yazambwira wenyine, ni umugabo w'umusaza, yarahagurutse mu materaniro mu giterane kinini cyari cyabereye ruguru iriya mu gashamba.
Nimemwambia mume mmoja alikuwa ananiambia peke yako, amesimama kwa ibada kwa mkutano mkuu, ilikuwa huko huko juu.
Yamaterura umugore umwe hari yamamufata gutya aramwirukankana mu mbaraga ngo agaruke, aravuga ngo mwamukutano mwe, ngo muri mwebwe, ngo wosangana n'uyu mugore ahantu haba ku manywa nijoro, ngo ninde wonkeka ikintu, ninde wonkeka ikintu?
Akaweza kumchukua mke mmoja, akamchukua hivi, akamkimbiza kwa nguvu. Waliporudi akasema, ninyi mkutano, ninyi nani yenu aliyenipata na mke huyu mahali? Ni nani anaweza kunidhania kitu? Ni nani anaweza kunidhania na kitu?
Umukutano wose uravuga ngo ntacyo twokeka, ngo amara aravuga ngo ntihagire undi nawe uhaguruka, hagira undi nawe azafata umugore azabaze hano, ngo habura n'umwe, habura n'umwe, habura n'umwe.
Mkutano wote ukasema hamna. Akasema kuwe na mwingine ambaye atafanya hivi, kukuwe na mwingine ambaye atakuja achukue mke asimame hapo. Kakosa hata mmoja, kakosa hata mmoja.
Wirira Yohana, wirira
Dore
muryango wa twebwe tutangira kubwiriza, tutangira kubwiriza, abantu bakazavuga ngo muri message yaranandikiye.
umuryango wa Yuda Tunaanza kuhubiri, tunaanza kuhubiri, watu wanasema ona message aliyoniandikia.
Umugore umwe yaravuze, ariko abagabo baranyubiye, abagabo babaye
Mke mmoja amesema, waume wamenishinda. Wamekuwaje?
nuguhumye.
Ni ajabu.
Umugabo yazabwiriza bya inkuba zasa ibintu twarayemo nje nawe, jewe nahwereye isi yankundukiye, ariko abagabo muzamumira izi mbaraga zivuye.
Mume alikuwa anahubiri kabisa mambo ambayo tumelala ndani na yeye. Mimi ni kama dunia imeniangukia, lakini waume mnakuwaje? Hizi nguvu zimetoka wapi?
Haleluya, Biblia iravuga ngo imitima y'abayakahebwe, imitima y'abayakahebwe, imitima y'abayakahebwe.
Haleluya! Biblia inasema mioyo ambayo imeweza kumwacha, imeweza kuacha kabisa, imeweza kuwa migumu kabisa.
Ngwino, ngwino, ngwino,
Ngwino usange Yesu.
bene wacu muze musange Yesu, muze musange Yesu, muze musange Yesu.
Ndugu zangu, njooni mpate Yesu. Njooni mpate Yesu. Njooni mpate Yesu.
Haleluya,
Haleluya!
Igihe ni kumukutano n'uyu, umugoroba n'uyu.
Wakati ni huu mkutano ni jioni ni hii.
Haleluya, Uyu ni wo mugoroba ngo muze musange Yesu, muze mwakire Yesu, abahindura ibyaremwe bishya.
Haleluya! Hii ndiyo jioni. Njoo mpate Yesu. Njooni mpokee Yesu. Awabadilishe kuwa viumbe vipya.
Yesu ageze kwa Yayiro, mwatinze, Bwana asifiwe.
Yesu alipofika kwa Yairo, asifiwe.
Ngo Yesu ageze kwa Yayiro, ngo ahamagara agakobwa, ariko Yesu we, yewe Yesu we, ariko Yesu we, Yesu we, Yesu we, uku ni gute mwuka byara, ariko Yesu we, ya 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 ya, avec toute autorité,
Yesu alipofika kwa Yairo akamuita binti. E Yesu. E Yesu. E Yesu. Na ile uwezo yote akasimama
ngo arahagarara, ngo aravuga ngo tarisa kumi, ngo sobanura iki?
akasema Taisa. Inamaanisha nini?
Gakobwa agira gute?
E binti amuka.
Ngo karangize kagira gute?
Ikafanyaje?
Kagira gute?
Akafanyaje? Hey!
Bama bavuga bati mwabipfumu, Niwe wa mbere uhwera, niwe wa mbere uhwera agahembuka, niwe wa mbere,
Wakasema yeye ni wajinga. Ndiye wa kwanza ambaye ameanguka kifudifudi. Ndiye wa kwanza alianguka kifudifudi. Ndiye wa kwanza.
niwe wa mbere.
Ndiye wa kwanza.
Hey!
Hey!
Yesu ngo araza, ngo anyura i Nayini, ngo ahura n'umupfakazi wahumiwe.
Yesu akaja, akapitia Naini, akapatana na mjane ambaye ameishiwa.
Hayo, ngo Yesu yumva haswe kunyura i Nayini.
Yesu akaingia akapitia nani?
Yesu adevia, adevia, adevia.
Yesu akapitia.
Ngo Wageze Nayini bagiye guhamba,
Alipofika Naini, walipoenda kukuzika, wakitoka kwao,
Muhagarare, muhagarare,
akamwambia simama, simama, simama.
Ngo barahagarara.
Wakasimama.
Ngo akubita ku isanduku.
Akaweza kupiga kwa sanduku.
Baravuga ngo mwana kanguka.
Akasema mtoto amuka.
Akangutse.
Alipoamuka akamwambia pata mamako, mwambie vile imekuwa.
Baravuga ngo sanga nyoko. Mubwire uko byagenze.
Haleluya! Haleluya!
Ngo barababwira bati ibipfu bihendwa n'abantu.
Wakawaambia, Wajinga mnadanganywa.
Ibipfu bigira gute?
Wajinga mnafanyaje?
Ntiyari yapfuye.
Hakuwa amekufa.
Haleluya!
Haleluya!
Ntiyari yapfuye.
Hakuwa amekufa.
Ah, ntiyari yapfuye.
Hakuwa amekufa.
Ngo bucye bamutuma aho Lazaro.
Alafu akamtuma kwa mambo ya Lazaro.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Ela ndo melaska.
Lazaro, Lazaro, ewe Lazaro, huluke mbuga. Yeyo anahuluka. Abantu bose. Murasa muvuge gute kandi?
Mutasemaje nini tena?
Murasa muvuge gute?
Mutasema nini tena?
Ha? Hari ikindi?
Kuna jambo lingine?
Hari ikindi?
Kuna nini?
Uwo ni wakanga Yesu yarazuye.
Huyo ni wangapi Yesu alikuwa?
Haleluya!
Haleluya!
Mbabwira uwa kane Yesu.
Niwaambie waina aliyemfufua.
Mbabwira uwa kane Yesu.
Niwaambie waina aliyemfufua.
Niwe ubwiwe ni we wizuye.
Yeye mwenyewe amejifufua Yesu. Haleluya!
Shangilia Yesu
Alifufuka.
Ay, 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 ay.
Sasa kurudi atuchukue sote.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Tima.
Tima.
Odebe debe debe debe. Hotili masakita odalari bwaya. Ah. Shindaji mwenye
Nguvu za mauti na dhambi Yesu alizishinda.
Mule kaburini
Yesu kazikwa.
Alioa na hasira kubwa kwa siku ya ngabo walinda kaburi walio
Anazo yuhai ele Yesu yuhai.
Shangilie
Yesu
alifufuka.
Haleluya! Yes! Yes!
Yes!
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Tuzamure ibiganza, Yesu yarazutse.
Nyosha mikono, Yesu amefufuka.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Tuzamure ibiganza, Yesu yarazutse.
Nyosha mikono, Yesu amefufuka.
Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo yapfuye mu mubiri, ngo abeho mu buryo bw'umwuka,
amekufa kimwili ili aishi kwa mambo ya kiroho.
ngo amanuke ikuzimu,
Akashuka kuzimuni,
ngo afata abafite ubutware n'ubushobozi,
akachukua wale ambao walikuwa na uwezo pia na utawala,
ngo abivuga hejuru kubw'umusaraba,
akaweza kusema juu yao kwa ajili ya msalaba.
Ngo afata urwandiko rw'imihango,
Akachukua nyaraka ambayo, haleluya, haleluya,
ngo arudukurishaho kubamba,
akaweza kuiondoa kwa ajili ya kusulubiwa.
Maze ku isaha ya cyenda ararangurura cyane
Ati birarangiye yo gucungurwa kwacu.
Narababariwe,
Narababariwe, narababariwe, none ndidegemvya.
Haleluya, haleluya.
None ndidegemvya.
Ah, tuzamure ibiganza, Yesu yarazutse.
Tumpe Bwana utukufu.
Yesu yarazutse.
Yesu amefufuka.
Haleluya, haleluya. Yuda ngo aramwitegereza.
Yuda akamwangalia.
Haleluya, haleluya. Yuda ngo aravuga
Yuda akasema
Ngo ntabwo ari mwene mama, ni Imana yambaye umubiri bamwacu.
Akasema huu si wa mamangu, ni Mungu aliyevaa mwili na akakaa kwetu.
Ngo aje kwandika aravuga ngo Yuda imbata ya Yesu Kristo.
Alipoandika akasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya!
Mwene se wa Yakobo.
Ambaye ni mwenye babake na Yakobo, ni wa babake na Yakobo.
Ndi mwene se wa Yakobo, ariko uyu we ndi imbata yewe.
Mimi ni mtumwa wake.
Uyu wewe ndi imbata yewe.
Huyu yeye, mimi ni mtumwa wake.
Kubimenya.
Nibwo buzima fisama horadashira nuwiwe nawe nuwanjye
Nawe nubaze
aranzi nanje ndamuzi.
nanjye ndamuzi.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Yesu yahamagaye abigishwa ngo bahagere.
Yesu aliwaita wanafunzi. Alipofika, Mathayo akamwangalia, akamwangalia, wakashinda naye, akamwangalia, wakashinda naye tena, akawaambia watu, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Matayo ngo aramwitegereza, ngo aramureba, ngo baririranwa, ngo aramureba, ngo bucya baririranwa, ngo abwira abantu ngo uyu ni we mwami w'Abayuda. Uyu
Huyu
ni umwami w'Abayuda.
ni mfalme wa Wayahudi.
Uyu.
Huyu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Haleluya!
Haleluya!
Ya we dingo zalibo ya tekese. Arababwira ngo uyu si mwene Yosefu, si mwene Mariya, uyu ni we mwami w'Abayuda, uyu ni we Mesiya.
Akawaambia, huyu si mwana wa Yusufu, si mwana wa Maria. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye Mesia.
Haleluya!
Haleluya!
Mwabisirayeli mwe, Mesiya mwarinda nguyu yara ni we mwa w'Abayuda.
Enyi wa Israeli, Mesia ambaye mlikuwa mnamngojea ndiye huyu amekuja. Ndiye mwana wa Wayahudi.
Barangiza avuga amasekuruza ya Yesu Kristo.
Akaweza kusema vizazi za Yesu Kristo.
Ese siko bimeze ba?
Je, si ni hivyo?
Tuma Marko ngo ahagere.
Ti. Alipofika Marko alipomwangalia, akamwangalia,
Marko ngo aramwitegereza, ngo aramwitegereza, ngo yamavuga ngo ni umukozi.
akasema ni mtumishi.
Yuko namubonye.
Vile mimi nimemwona.
Yesu yaravuze nk'umwana w'umuntu ngo ntiyaje gukorerwa, ngo yaje gukorera abantu.
Yesu amesema mwana wa mtu, mwanadamu hajakuja kutumikiwa, bali amekuja kuwatumikia watu.
Haleluya!
Haleluya!
Bibiliya iravuga
Biblia inasema
ngo ibintu byose ni we wabiremye, ngo yari umunezero w'Imana, ngo yari umukozi w'umuhanga we.
yaliyomo yote ndiye aliumba. Alikuwa ni furaha wa Mungu. Alikuwa ni mtumishi. Mtumishi ambaye ni wa ajabu.
Isi n'ijuru bitari byabaho,
Oh!
Umuntu mugambi w'Imana
yari mu mugambi w'Imana, kandi ibyishimo bya kwari ukuza.
Ariko ngo aramwitegereza, ngo aramureba, ngo abone Yesu yoza ibirenge by'abigisha.
Akamwangalia. Akamwangalia. Akaona Yesu akiosha miguu ya wanafunzi.
Haleluya! Ngo abone Yesu yegera abantu batoya, arabiyegereza mu gituza, ngo abone Yesu.
Akaona Yesu akiwakaribia watoto wadogo. Akajikaribisha na wao. Akaona Yesu.
Ngo aravuga ngo ni ukuri, uyu ngo ni umukozi wakozwe, uyu ni umukozi w'umuhanga, uyu ni umukozi wasizwe n'Imana, uyu ni umukozi.
Akasema, ukweli huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi wa ajabu. Huyu ni mtumishi ambaye amepakwa mafuta. Huyu ni mtumishi.
Luka w'umunyamahanga, dogiteri, ngo aze aramwitegereza, ngo yumva akoro yiwe, ngo yumva, ngo aramutegera, we ngo aravuga ngo ni umuntu wuzuye.
Luka ambaye alikuwa ni wa mataifa, dokta, alipokuja akamwangalia, akasikia vile anasema, akasikia, akamwangalia yeye, akasema ni mtu aliyejaa.
Yandikira Teofilo muri Luka, aramubwira ngo Teofilo we,
Akamwandikia Teofile katika Luka, akasema yeye Teofile, haleluya, asifiwe Yesu.
Bwana asifiwe. Ariko Mana yanje we, anduma zabo zalari baya bobo bobo bobo, ngo aramubwira ngo Teofilo we, iki ni cyo nkubwira nkibwirijwe n'umwuka, ngo nta mana iba iwacu mu Bugiriki, nta mana iba iwacu mu Bugiriki, muri Greke nta mana ibayo, muri Grese nta mana ibayo.
Lakini Mungu wangu, akamwambia Teofile, hiki ndicho nitakiambiwa nikiambiwa na Roho. Hakuna Mungu ambaye anakaa kwetu Yunani. Hakuna Mungu anakaa kwetu Yunani. Huko Yunani Greece hakuna. Huko Yunani hakuna.
Arababwira ngo Imana yambaye umubiri, ngo turaturanye na yo, ngo na yo ni umuntu.
Akawaambia, akaambia Mungu amevaa mwili, tumekaa na yeye, naye ni mtu.
Yohana yaravuze ngo uzaza ahamya ngo Yesu yari umuntu, ngo ni we uzoba waratumwe n'Imana.
Yohana amesema, akasema atakaye Yesu alikuwa ni mtu, yeye ndiye atakuwa ametumwa na Mungu.
Ese turi kumwe ba?
Je, tuko pamoja?
Tugiye kurangiza, duheze Yesu icyubahiro.
Tunataka kutamatisha. Tumpe Bwana utukufu.
Yohana yarantangaje.
Yohana amenishangaza.
Inkuru simpamo, uko Yesu bamuvuze siko njewe namusanze. Yoha byagenze bite?
Yohana, imekuwaje?
Ayi, ibyo Matayo abamo ni byo Mariko avuga na Luka, uko mwese mwamusanze siko njewe namusanze. Wewe wamusanze gute Yohana?
Wewe mpata je Yohana?
Barababwira ngo mbere na mbere hariho jambo.
Akawaambia huko mbele kulikuwa na neno.
Haleluya!
Haleluya!
Ariko Yesu we, ariko Yesu we, Ye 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 we.
Lakini Yesu, Yesu
Yo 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 we. Ariko Yesu we.
Yesu.
Haleluya! Arabwira ngo jambo yabayeho umuntu.
Akamwambia neno alikuwa mtu.
Ngo abana natwe.
Akaishi na sisi.
Nimuve hasi dusenga Imana.
Simameni tuombe Mungu.
Kasabe Bishop.
Chani muombe Bishop.
Karibu Bishop ngo dusenga Imana.
Bishop njoo uombe Mungu.
Bene wacu nimwakire Yesu.
Ndugu zetu pokea Yesu.
Mwakire Yesu.
Pokeeni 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 Yesu.
Habaye umunsi Satani aratsindwa, ntiyaheza Yesu mu gituro.
Arazuka urupfu rutsinze, none ari mw'ijuru iburyo bwa Se.
Dore
Uru rukundo rwatumye mpfira, ibyaha byanje bihamba mu mva.
maze
Arazuka wambuze nase, nagaruka nzamushimira ibyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alisema tu wajumbe kwa niaba ya Yesu Kristo. Hakuna teolojia hapa, ni Roho anaongea kwetu. Roho ndiye ameongea kupitia kinywa chake, ama Yesu amenena ndani yetu. Kintu kiza kintangaza nuko tuza tuba mashabiki gusa, ariko
Alafu
neno halifanye kazi ndani yetu, hatubadiliki. Yesu ajifunue kwako leo.
Amen.
Ile tabia ambayo ulikuwa nayo, ni wangapi wameguswa na neno wafanye hivi? Wale wameguswa na neno. Icho Yesu ashaka nuko twihana.
Amen.
Nta kindi. Kile Yesu anataka ni kwamba tunaweza kutubu.
Amen.
Kama tungeli kuwa sawa vile neno linasema, iyi Kenya tuba twarayihinduye kera. Iyi Kenya tuba twarayihinduye. Kandi nico Yesu yatwoherereje kugira ngo duhindure kino gihugu. Ariko ko turiga ingeso z'Abanyakenya, aho kugira ngo tugihindure ko baraduhindura twebwe. Humiriza uganire n'Imana, ubwire Imana uko wumvishije umutima wawe. Doserare de merialash. Oh, rasevoria resekine legoria remesekine lade. Dotite laje zesi erae demeni rasa kongoromana. Wera, wera, wera w'Imana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kukuona jioni ya leo. Tunahitaji kuona ukitenda miujiza. Tunahitaji kuona maishara ya neno lako Bwana. Neno lako liteke mateka. Oh, sifa kwako Yesu Kristo. Neno lako liteke nyara. Neno lako libadili maisha yetu. Sifa kwako Yesu Kristo. Baba wa utukufu, mwenye nguvu zote ni wewe, mwenye mamlaka yote ni wewe.
Asante Yesu.
Mtumishi wako amenena kwa niaba yako, amekuwa kinywa chako Yesu Kristo.
Asifiwe sana.
Ni wewe umenena nasi.
Uhimidiwe.
Acha neno lako Baba libadilishe nia mbaya katika kila mmoja wetu.
Upewe sifa. Haleluya.
Sifa kwako Yesu Kristo.
Sifa zina wewe Yesu, sifa zina wewe Bwana wa mabwana. Tuna haja na wewe Yesu, tunahitaji kuona maishara, tunahitaji kuona watu wakibadilika, tunahitaji kuona watu wakitubu dhambi zao. Baba wa upendo, asante Yesu, ulisema ya kwamba halitarudi bure.
Yesu amefufuka.
Dose vare de meria.
Asifiwe Yesu.
Oh, rase meditala. Ah, saditere meria.
Ela mela
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Haleluya.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Shangilia.
Asante Yesu. Achilia neno lako Baba. Acha neno lako liteke mateka. Acha neno lako liteke nyara. Acha neno lako liangushe ngome za ibilisi.
Shangilia.
Acha neno lako Baba.
Yesu.
Ulisema halitarudi bure lisipotimiza kile ambacho umelituma. Ni zile roho, ni ile mioyo yenye kuwa kama mawe isiyobadilika. Lakini wewe unasema Yesu Kristo, hakuna usiloliweza. Ngo habe naho imitima yacu ifite ibyaha byinshi, ngo habe naho ibyaha byacu byoba bisa n'amaraso, utavifanya kuwa mweupe kama theluji.
Sifa ni zako.
Baba, achilia wema wako. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu atalore media anongoneze na kila mmoja wetu. Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera w'Imana, ganiriza buri umwe n'umwe Mana.
Shangilia. Ufuka.
Oh, dote fanse le media la gatite le media la. Umugore wese uri hano Mana umuganirize, Mwuka Wera musange. Umugabo wese uri hano Mwuka Wera muganirize. Umusore w'umuhungu n'umukobwa, Umwuka baganirize, ubaganirize Data, uduhe kwihana, uduhe kwatura, wibonere icumbi mu mitima yacu Yesu.
Amen. Asante Yesu.
Uwe wa kwanza katika mioyo ya kila mmoja, upate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu, upate nafasi ya kwanza katika maisha ya kila mmoja.
Asante.
Roho wako Mtakatifu awe mkufunzi wa wajinga, aendelee kunongoneza na kila mmoja, kwa sababu ni mwalimu mkubwa. Tuzatumugenda naho tuba turi hose. Reka umwuka wawe wera agaragare mu mitima ya buri muntu wese. Reka umwuka wawe wera yoze ubugingo bwacu. Reka umwuka wawe wera tumugendane. Mwami Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sifa kwako Yesu Kristo. Sifa zina wewe Bwana, sifa zina wewe jemadari wetu, sifa zikurudilia wewe Yesu Kristo. Umetutembelea jioni ya leo, umetutembelea jioni ya leo. Tumesikia sauti yako Bwana,
Haleluya.
tumesikia sauti yako Yesu, tumekusikia ukinena ndani yetu, tumesikia ukinong'oneza ndani yetu.
Yesu.
Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, umenong'oneza na sisi, umeongea na sisi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu Kristo, asante Yesu.
Asante Yesu Kristo.
Tunamwombea mtumishi wako Yesu,
Nipake mafuta,
uendelee kumjaza zaidi na zaidi.
pake nguvu.
Ni chombo chako Bwana, ni chombo chako kwa siku hizi za mwisho.
Asante Yesu Kristo.
Uendelee kumuvika nguvu na mamlaka kutoka mbinguni, aweze kusimama kwa niaba yako, aweze kutangaza habari njema.
Haleluya. Sifa na shukurani ni
Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni yule yule jana na leo hata milele.
jina lako lipewe sifa na shukurani.
Tunasema asante Yesu.
Upewe sifa na shukrani.
Tunakushukuru mwamba wetu. Uinuliwe Yesu Kristo. Asante kwa jioni nzuri. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaombea kila mmoja wetu. Sifa zikurudilie Bwana. Uweza wako na utukufu wako Baba. Uendelee kuwa pamoja na kila mmoja wetu.
Asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu tunaomba. Tushangilie Bwana.
Amen.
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 Tugihagaze
Ikiwa tunaendelea kusimama,
twese,
ikiwa tunaendelea kusimama sisi wote,
nanone dusengere igihugu cyacu cya Kongo,
acha tuombee nchi yetu ya Kongo,
kubera ko biri mu nshingano z'abakristu bose,
kwa sababu ni jukumu letu wa Kristo,
kugira ngo Imana igitangemo amahoro.
ili Mungu aendelee kupeana amani.
Kabaheze Revera Bizimana microphone
Patie Reverend Bizimana microphone atuongoze katika hitaji hilo.
atuyobore muri ico cifuzo. Mwari mwicaye umwanya utarwaye uhaguruka twese mu cubahiro cawe,
Tuliketi sana kwa muda,
dusengere igihugu cacu kugira ngo Imana igitangamo amahoro.
tuombee nchi yetu ili tuweze kupata amani.
Nubwo twahunze ariko hari abandi bagisigayemo, abo bose bagomba kuhabonera amahoro
Hata kama tumekimbia, na wengine bado wanaishi nchini, hao wote ni lazima wapate amani,
kubera ko ibibazo bikiri byinshi.
sababu shida bado ni nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngaho Revera tuyobore muri iryo sengesho.
Wacha Reverend atuongoze.
Dukomeje kugucira bugufi Mana Aburahamu na Isaka na Yakobo,
Mwami Yesu Kristo, Mana y'imbaraga zikomeye,
kandi tuje imbere yawe tuzi ko ushobora byose,
Mana y'amasezerano,
nta cyakunanira kubera kuko uri Imana ishobora byose.
Mana ivuga bikaba, wategeka bigakomera, Mana iri hejuru y'ibyaremwe byose byaremwe nawe Mana.
Duhagaze dusengera igihugu cyacu, ni wowe washatse ko tuvukira muri kiriya gihugu cya Kongo,
Turakwereka igihugu cya Kongo Mana,
Yuzuye icyubahiro,
tukivukiramo Mana, tugikuriramo,
yuzuye kunesha Mana,
harimo ibibazo byinshi, harimo intambara nyinshi,
dukoramo imirimo yawe itandukanye Mana. Ariko Satani yagiteje
gukomera ni ukwawe,
harimo kurengana kw'abantu benshi,
intambara, Satani yagiteje inzangano,
kugira neza ni ukwawe,
harimo gupfa kw'abantu cyane,
Satani yagiteje amagomerane,
gutabara ni ukwawe,
harimo ubugome bwinshi,
Satani yagitaye ubwicanyi,
gukemura ibibazo ni
harimo ibibazo
Satani yakimazemo
ukwawe,
byinshi,
urukundo Mwami Mana.
gutanga umutekano ni
harimo Mwami Yesu amacakubiri.
Dusabiye Kongo Mwami Yesu,
ibyawe, gutanga amahoro ni
Turasenze mu izina rya
turayisengeye
ibyawe.
Yesu,
uhereye
Nta mwana
turagutakiye bugingo bukomeye mu izina
ku buyobozi bwo hejuru Mwami Yesu, kuri perezida,
nta mwana w'umuntu
rya Yesu
uhereye Mwami
wobishobora
Kristo, mu
Databuja kuba mu nteko, Mwami Yesu,
keretse wowe
izina rya
Premier
gusa
Yesu
Ministre,
Yesu.
Kristo.
Mwami Yesu, minisiteri zose
Uyu mugoroba tuzamuye amaboko
Turakwinginze Mana,
Mana, abaminisitiri bose, inzego za
yacu imbere yawe Yesu, kugira ngo
turakwinginze Kristo,
gisirikare, za polisi,
wibuke kiriya gihugu Mana,
turakwinginze byiringiro
dusabiye Mana abayobozi
kugira ngo utange amahoro mu
byacu,
b'intara, dusabiye
bayobozi bose,
turakwinginze Mana y'ukuri
abayobozi Mana bo mu nzego
wongere bareme
kugira ngo
ryose Mana
umutima
utange amahoro mu
w'iperereza,
w'urukundo,
gihugu cyacu.
dusabiye abakongomani bose, abagabo
umutima
Kora
n'abagore,
w'ubuvandimwe,
ibikomeye Mana,
dusabiye umutekano Mwami Yesu, urukundo Mwami Mana,
umutima wo kubana amahoro, umutima wo
ijambo rimwe,
ucariye
kurwanirana,
ijambo ribasha
amagomerane,
Nchi za maziwa
umutima wo
uce buriya
makuu,
gusurana,
bugome, uce buriya bwicanyi,
kandi waravuze ngo
mu izina rya Yesu,
uce Mwami Databuja ariya nzangano
nituguhamagara,
mu
zateze igihugu.
waravuze ngo nitukomanga,
izina rya Yesu Kristo, mu
Turasabira igihugu cyacu amahoro Mana,
waravuze ngo
izina rya Yesu Kristo.
turasabira Kongo amahoro avuye iwawe,
nitugutabaza uzadutabara.
Jioni ya leo Bwana, uweze kutembelea Kongo Bwana, uitawale na kuiongoza Bwana,
amahoro Yesu wavuze ngo utanga asigaye abantu batanga. Imiryango mpuzamahanga yaragerageza zarananiranye, intabo nyinshi zakigiyemo zarananiranye,
Ni wewe uzawobikera,
utembelee ngazi zote Bwana, uweze kuzitawala,
ngiyo nyinshi mwabivuze byinshi n'abapfakazi ni benshi, ingorwa ni nyinshi muri kiriya
uzawozakwanga, kandi
uweze
gihugu Mana.
nawe uzakuyobora,
kuziongoza, uweze kuziunga Bwana.
Turabasenze kugira ngo Mwami bene Data tugire neza,
byose urabishoboye,
Pendo na amani Bwana.
Mwami Imana ubafashe, Mwami Imana wishyure muri kiriya gihugu
kuko ntakikunanira,
Haleluya
cyacu,
kuko ntakinanira
Yesu,
uganirize imitima yabo,
Imana.
haleluya Yesu,
wongere kugarura urukundo, wongere kugarura
Imbere yawe byose birashoboka,
haleluya Yesu.
ubumwe, wowe uca intambara, uca
imbere yawe byose birashoboka,
Oh, haleluya Yesu,
amagomerane, uca inzangano, uce Mwami Yesu
imbere yawe byose birashoboka,
haleluya Yesu.
bose, Mwami Yesu.
mu izina rya Yesu.
Abakongomani bongere bakundane,
Mbaraga zikiza,
Korere mu bayobozi
abakongomani bongere bavuge rumwe,
kumeneka kw'amaraso
baduhaye,
abakongomani bahagarike ubwicanyi,
guhagarare mu
tanga ubwenge
abakongomani Mwami Yesu bakunde igihugu
mbaraga z'Imana
bukwiriye
cyacu Mwami Yesu.
ishobora byose,
mu izina
Kiriya gihugu Mana
mu
rya Yesu Kristo.
ya muvumo ziriya muna zakivugemo
izina rya Yesu.
Yesu w'i Nazareti,
zirahagije Mana.
Mandila Santrova.
Turasaba kugira ngo Mwami Yesu ugendagende Mana, uhere mu ntara zose, uhere Kinshasa hose Mana, uhere mu buyobozi
Yesu w'i Nazareti, Yesu w'i Nazareti,
Mwami Yesu,
bwose, uhere mu baturage bose.
tugirire neza utange
Mwami Yesu.
Turasaba Mwami Yesu kugira ngo uzane ubwumvikane, uzane urukundo, uzane Mwami Yesu gushyira hamwe, uceriye amagomerane yose, uce ziriya ntambara zose, uceriye Mwami Yesu
kandi ishimwe.
Asante Yesu.
ubwicanyi bwose. Abantu bongere bagende, abongere abantu bongere basinzire, abantu bongere bagire amahoro, abantu bongere Mwami Yesu muri kiriya gihugu, kubera kuko Mwami Yesu ushoboye byose Mana.
Asante.
Mana aya magambo yose dusinye kuko utazabura kutugira neza, utazabura kugira kiriya gihugu cyacu neza, kikongera kigaturwa amahoro akongera akagenda Mana.
Oh, haleluya, haleluya. Uyu mugoroba Mana wibuke igihugu cyacu, wibuke Kongo Yesu Kristo, wibuke abakongomani, dore baratatanye mu bihugu byose, dore bageze kure mu mahanga atandukanye, ariko Yesu wagira icyo ukora.
Abakongomani bakongera bakagenda neza, abakongomani bakongera bakarya bagasinzira, abakongomani Mwami Yesu ari amateka kwicana akarangira agashira Mana, kubera kuko ubishoboye Mana Data. Turagushimiye kuko ibi tugusabye kandi uzumva kuko biteze Mwami Databuja. Tubisenze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, twizeye kandi kuzumvisha ko bikoze. Icubahiro n'ikigarukiro none iteka ryose. Amen.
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 Twongere ijambo ry'Imana amashyi maze kumva.
Makofi mazuri kwa neno la Mungu.
Imana ihe umugisha umukozi w'Imana
Mungu amubariki mtumishi wake ambaye ametulisha neno.
umaze kutugaburira ijambo, tumutunge ibiganza twese tumwifuriza umugisha.
Tuelekeze mikono kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Igitaramo kiraremereye.
Ibada ni nzito sana.
Bwana asifiwe.
Amen.